Karibu kwenye dakika 90, karibu tuchambue mpira wa miguu tukianza na TPL ambayo tumeingia raundi ya 15 na tumeshuhudia mechi takriban 6 zikipigwa katika viwanja tofauti tofauti. Tutakwenda kuangalia kiundani, lakini pia tutakwenda kuangalia matukio mengine ambayo yanahusiana na ligi kuu soka Tanzania bara. Haya ni matukio ya nje, pia tutakwenda kuiangalia kiundani masuala mazima ya usajili pamoja na matukio ambayo yanahusiana na TPL. Mbali na hapo, tutakwenda pia kuangalia ligi daraja la kwanza FDL, licha kuwa imesimama kwa takriban mwezi mmoja hivi, lakini maisha ya FDL bado yanaendelea. Makocha wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia usajili unafanyika kwa wachezaji. Kwa tutakwenda kuangalia mchezaji gani ametoka wapi na huko anakwenda nini anatarajiwa kufanya. Mimi naitwa Ahmed Ally, siko peke yangu leo hii, niko na wachambuzi wangu Thobias Sebastian, Abdullah Mkeyenge pamoja na Charles Abel. Bana salama wazee.
Fresh.
Salama.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Fresh.
Safi.
Mambo mazuri.
Yeah.
Charles, hatujaonana tangu utoke Lesotho.
Kama hivyo. Mambo alikuwa si hali.
Bwana Kenge alisemaje katika kipindi kile tunafanya Charles yuko Lesotho, anasemaje kwamba bora Stars ije ifuzu hapa tufuzu wote.
Machi 22 tukiwa uwanja wa Taifa.
Tukiwa cha taifa.
Kwa hiyo na ulikuwa unaona donge Stars ikifuzu akishuhudia Charles peke yake.
Ingekuwa yani, mimi binafsi namjua Chazi. Tusingelala, yani kwa sababu kila siku labda angekuwa anaamka na maandiko. Sijui Stars pale ilifanya hivi. Sasa kina Mkenge maskini tulitazama mchezo katika runinga.
Passport una. Yagongwa muhuri.
Tafuta hata karatasi tu ile temporary. Bana, karibu sana. Hii ni dakika 90 kama kawaida tunachambua ligi kuu soka Tanzania bara, na kubwa kabisa tukianza na mechi ambayo imechezwa siku ya Jumatatu kwa maana ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga, mechi ambayo imepigwa kunako uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, na Yanga ikibuka na ushindi wa magoli 3-1. Yanga ikitanguliwa goli la Jumanne Elfadhili ambalo linaonekana hapo, na baadaye Yanga karejea mchezoni na kuweza kurekebisha makosa na kuandika magoli 3-1. Hilo ni moja kati ya magoli ambayo limefungwa leo hii na Amisi Jocelyn Tambwe akifunga magoli mawili na kumfanya kufikisha idadi ya magoli 4 katika orodha ile ya wafungaji wa TPL. Toby Sebastian, Tanzania Prisons ni kama walianza kuonyesha matumaini kwamba leo mechi ni yao, lakini ghafla hali ikabadilika.
Ndio. Ni kweli kabisa, na naweza kusema kitu ambacho cha kwanza kinawatafuna Tanzania Prisons, naweza kusema kama ni fatiki, kwa sababu msimu uliopita ni timu ambayo ilimaliza katika nafasi 4, licha ya kumaliza katika nafasi 4 za juu ikiwa katika nafasi ya 4, pia ilitoa kocha bora katika kikosi chao. Baresi alichaguliwa kocha bora wa ligi kuu msimu mzima, na wachezaji wao kikosi kizima, unaweza kusema takriban wachezaji wote ambao walikuwa katika misimu mitatu mpaka minne kwenye kikosi chao ndio wapo mpaka sasa. Baadhi ya wachezaji wachache tu wamekosekana kama Mohamed Rashid ndio ameondoka kwenye kikosi hicho. Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe, so far msimu huu uko mzuri kwao. Ukiangalia sasa hivi wako nafasi ya mwisho kabisa, nafasi ya 20, wakiwa wanaburuza mkia timu zote 20, wao wako chini kabisa. Kwa unaona timu gani, unaona jinsi gani Prison yako vizuri. Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe, unaona Prison wa kwanza vibaya. Walianza vizuri, wamefika golini kwa Yanga mara nyingi sana kuliko Yanga, na kule wakabahatika kuweza kupata penalti ambayo unaweza kusema ubora au kulazimisha kwa Salum Kimenya ambaye leo alicheza katika nafasi yake ambaye alizoleka muda mwingi au siku nyingi sana fullback wa kulia. So far unaweza kusema ni kitu ambacho kilikuwa advantage sana kubwa kwao, lakini nafasi ambayo nilikuwa naifikiria kwa Prison kuweza kumaintain matokeo yao ambayo waliweza kuyapata, lakini unaona kadri mchezo unavyozidi kwenda pressure ya mechi kama iliweza kuwapanda au iliweza kuwavaa moja kwa moja, na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo huo unaweza kusema ni matukio ambayo kama halikubali kuweza kuyaingia katika akili yao, na Yanga baadaye akaja kutumia kama advantage. Lakini kikosi cha Prison kwa nafasi ya leo au kwa mchezo wa leo wangekuwa na uwezo kama alichokufanya msimu uliopita, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita mechi ya kwanza ambayo walicheza na Yanga katika uwanja wa Chamazi ilimalizika kwa sare ya 1-1. Mechi ya pili ambayo ilichezwa katika uwanja huu wa Mbeya pale ilimalizika kwa mabao mawili, ambao mechi hiyo baada ya kushinda Simba akawa bingwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande huu, kwa upande wa Prison nafikiri walikuwa na nafasi kuweza kumaintain, lakini matukio ambayo yalitokea katika huo mchezo ndio ambao walikubali kuyavaa kuweza kupoteza. Lakini kidogo nigusie hata kwa Yanga, kiwango bora kabisa cha mwalimu Mwinyi Zahera leo nimekubali ni moja ya mwalimu ambaye Ni mzuri kabisa, anajua, anasoma wachezaji wake na anaelewa muda huu kuna kitu gani inahitajika nikiweke katika timu yangu. Ukiweza kuangalia walifungwa goli moja, lakini kuna mabadiliko ambayo aliweza kuyafanya, mabadiliko ya Thabani Skala Kamusoko, Mateo Anton pamoja na Miss Jocelyn Tambwe ambaye amefunga magoli mawili na kutimiza magoli manne katika orodha ile ya wafungaji, mawili ya kwanza akifunga katika mchezo dhidi ya Singida United. Kwa unaweza kusema kwanza pongezi kwa mwalimu Mwinyi Zahera pamoja na benchi lake, na pia Hamis Jocelyn Tambwe ambaye anaonekana msimu huu sio mzuri kwake, lakini amedhihirisha ubora wake ule ambaye tuliweza kumzoea Tambwe tangu amekuja Tanzania. Amepata nafasi mbili na zote ameweza kuzitumia.
Mkeyenge, unaizungumziaje Yanga? Awali tulidhani na mengi alisema kwamba hatakuwa na matokeo mazuri anapokwenda mkoani, lakini ametuprove wrong kwa hilo. Tayari ameshatoka mara tatu na tena ameenda mikoa migumu, kaenda Shinyanga, kaenda Kagera na leo kaenda Mbeya, kapata na ushindi. Kwa mchezo huu, kwa kile ambacho amekionyesha, una nini cha kusema?
Yanga ina mwendelezo wa matokeo mazuri kwa sababu ilicheza hapa uwanja Taifa takriban michezo 9 mpaka 10. Watu wakawa wanasema ni timu ambayo inategemea zaidi kupata ushindi uwanja Taifa. Lakini tumeona wameenda Shinyanga wamewafunga Mwadui, tumeona wameenda Kagera wamewafunga Kagera Sugar, na leo tumeona wako Mbeya wamewafunga Tanzania Prisons. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri, na kikubwa ni wachezaji wenyewe kujua mahitaji ya Yanga yenyewe. Ujue timu nyingine zinashiriki ligi, zinashiriki kwa maana kama natakiwa zicheze msimu uishe basi maisha yaendelee, lakini Yanga wanashiriki ligi, wanajua mahitaji yao wao kama Yanga nafasi yao ni nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanakifanya sasa hivi.
Yanga walitoka mchezoni baada ya penati ile na baadaye kidogo kadi nyekundu ya Mrisho Ngassa, lakini nini kilifanyika wakarudi mchezoni na wakaweza kupata matokeo hayo? Charles Abel, penati hiyo ambayo alisababisha Andrew Vincent na baadaye vurugu kubwa zikajitokeza, lakini kama wakatulia wakarudi mchezoni wakapata magoli.
Unajua
Kwanza kabla ya hapo, kabla ya kujadili hilo, Yanga inaonekana kama anakosekana kiongozi.
Ni kweli.
Hapo ukiangalia hakuna ambaye anawazuia wenzie ili azungumze na mwamuzi. Hata ukimwangalia nahodha Juma Abdul, naye si kama anawazuia wenzie ili azungumze na mwamuzi, naye ni sehemu ya kumlalamikia mwamuzi. Charles.
Unajua mimi nadhani wakati mwingine tuangalie na historia ya timu, kwa sababu tunaweza tukasema Yanga anakosa kiongozi, labda kiongozi labda ni nani, kwa sababu hii si tukio la kwanza kwa Yanga kufanya kujihusisha katika matukio kama haya uwanjani. Tunakumbuka Israeli Mjuni mwaka 2013.
Wakati nazungumza, mwangalie Juma Abdul yuko pembeni kabisa wakati Andrew Vincent anamkoromia mwamuzi. Yaani ni Faisal ndo anakwenda kumtoa Chikupe asimkoromie mwamuzi, wakati huo captain amekaa pembeni kabisa.
Ndo unajua wakati mwingine kuwa nahodha sijajua ni sifa zipi ambazo klabu za Tanzania zimekuwa zinatumia kuchagua manahodha, kwa sababu unaona jambo ni kubwa, wanaangalia mara kwa mara, wanaangalia mchezaji ambaye amekaa klabuni muda mrefu, kitu ambacho wakati mwingine kina nafasi yake, lakini si kitu kikubwa sana katika kumchagua nahodha, kwa sababu nahodha, sifa ya kwanza ya nahodha ni uwezo wa nidhamu, ni nidhamu ambayo anayo, lakini pia uwezo wa kuhimili nyakati ngumu ndani ya uwanja hata na nje ya uwanja, kwa sababu nahodha tunategemea ni kama kwenye bahari, yani hata au ndege, na ndio maana akaitwa captain, kwa maana kwamba ndege inapopata ajali au boti au meli inapotaka kuzama, wewe ndio unatakiwa uwe mtu wa mwisho kuhakikisha kwamba kama ni abiria wote wameshafanya mikakati ya kujiokoa, na wewe ndio unakuwa ni wa mwisho. Kwa hiyo hata matukio kama haya, maana yake nahodha wewe unatakiwa uwe kiongozi wa wenzio. Hakikisha kwamba wewe yani ujitengi. Sasa unaona Juma Abdul anakaa mbali, maana yake kwamba hajui nini kinacho yeye kama nahodha anatakiwa afanye nini kwenye timu. Amekaa kwenye Yanga muda mrefu, lakini si kiongozi wa kiasili. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho klabu zetu kwanza zinakosea katika uteuzi wa manahodha, kwa sababu kikubwa ni nidhamu na uwezo wa kuhimili ile changamoto za nje na ndani ya uwanja na kuwaongoza wenzako. Nadhani hichi ndio ambacho kinaonyesha utofauti katika mchezo wa leo kati ya nahodha Juma Abdul, sababu ni jana tu tumeshuhudia katika ligi kuu ya Uingereza. Tumeona maamuzi yalikuwa ya kuchanganya. Mwamuzi Mike Dean ameonekana kabisa kwamba kuna vitu maamuzi ambayo alikuwa anatoa katika mchezo wa Arsenal Na Spurs ni dabi, kama mechi ilimshinda kipindi cha kwanza, lakini hakuna mchezaji wa Arsenal ambaye alinyanyuka labda kwenda kumzonga mwamuzi au labda mchezaji wa Tottenham, kwa maana kwamba tayari walishaandaliwa hata na manahodha wao. Unaona mtu kama Xhaka, Granit, mtu kama Harry Kane, kila kulipotokea purukushani anawahi kwenda kuwaondoa wachezaji wake na kuwatuliza. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani ni hicho ambacho kimechangia kitu kama hichi, kwamba aina ya nahodha ambaye Yanga walikuwa naye hajawa na ile sifa ya kusimama kama nahodha.
Lakini Ahmed, kwa upande wa Prison pia ukizungumza na kiongozi wa mchezo ambaye kwa lugha rahisi unaweza kusema nahodha. Kwa pia nahodha wao Laurian Mpalile katika mchezo huu pia ni mtu ambaye unaweza kusema alimisbehave. Kuna tukio ambalo alienda kulifanya na akaweza kuzaidiwa kadi nyekundu. Lakini kuna tukio ile ambalo alikuwa anazungumzia Chazi ambao kwa anamgusia Juma Abdul. Kama lawama za kwanza mimi ambazo naweza nikasema licha ya kuangalia kwa upande wa Yanga au upande wa Tanzania Prison zinaenda kwa mwamuzi. Mwamuzi lazima uoneshe ukali wako. Ukali wako sio kuweza kukumsukuma mtu au kuweza kufanyeje. Mwamuzi wa ukali wako una kadi, una filimbi. Unapotoa kadi kwa kuonesha ishara kwamba hujapendezewa na tukio ambalo limetokea kwa wakati huo, sidhani kama kuna mchezaji ambaye anaweza kukusogelea. Tumeweza kuona katika kanda katika marudio ya ile tukio, tumeona Andrea Vincent Dante alionesha ishara au dhamira ya kutaka kumpigia kichwa mwamuzi Meshack Suda ambaye ametoka Singida kwa mchezo ule. Kwa nafikiria kwa tukio lile mimi kwa uelewa wangu, kwa ufuatiliaji wangu sana mchezo huu wa soka, nadhani mwamuzi ilikuwa ni wakati sasa kuweza kutoa reaction wa lile tukio. Kama si kadi nyekundu, nafikiria ni kwa adhabu iliyokuwa pale ni kadi nyekundu, lakini unaona hapo Dante anajaribu kumpiga kichwa, picha ikirudi nyuma.
Anamuonya lakini
Yeah, no, kamuonya kwa kadi ya njano kwa lile tukio la kumchezea rafu nani namba 2 wa Prison huyu Salum Kimenya, baada ya kumchezea rafu kwa penati. Ile ni kadi ya ile tukio lile, katoa penati na kampa kadi ya njano. Ili tukio la kumpiga kichwa ni tukio la pili, na hii inakuwa mara nyingi kwa uelewa wangu mimi na kufuatilia kwangu mimi mpira ni red card. Hapa mwamuzi ameyumba na pia Dante amefanya tukio ambalo sio zuri, kwa sababu Dante adhabu yake ya mwisho ilikuwa ni kumpiga kichwa Mohamed.
walikuwa wanamuonea sana mwamuzi. Unaona Tangasa anavyomvuta vuta, yani mwamuzi amekosa authority, amekosa mamlaka ya
No, listen. Angalia, mwamuzi una haja ya kusukumana vile kabisa, ndio hicho nachozungumza mimi.
Lakini Ahmed, mtazame Juma Abdul, yeye kama nahodha anakwenda kwenye tukio kumsukuma mwamuzi badala ya kumuondoa, yani kuondoa wachezaji wake, kwa sababu yeye kama nahodha ndio mwenye haki ya kuzungumza na mwamuzi,
Ni kama alimezwa.
Ndio.
lakini yeye ndio anakuwa wa kwanza kumpushi mwamuzi.
Yeah.
Maana yake unatengeneza mazingira kwamba hata wachezaji wenzako wanaona kwamba huyu mwamuzi anatuonea na ndio hiki ambacho tunamfanyia ni kitu sahihi.
Na shida nyingine ilikuwepo katika mchezo
Ahmed, hii ni red card.
Ndio.
kwamba sio wao wachezaji ndani ya uwanja, hata kwenye benchi pale unaona kabisa kina Pondamali wanarusha miguu, wanarusha mikono, mtazame Zaela pale hiyo wanafanya hivi ni kama ni kutokubaliana.
Ndio walivurugwa.
Lakini kirejea tukio hili, hili ni tukio ambalo mwamuzi alipaswa kabisa kumpa Andrew Vincent kadi nyekundu. Nakumbuka mechi
Lakini hebu tu kwa sababu Yanga analalamika sana. Lakini je, wana haki ya kulalamika kwamba wameonewa? Hiyo sio penati ambayo Andrew Vincent amecheza. Hebu ikirudi hapo tu tujiridhishe ni penati ama si penati. Huku tunaendelea Mkeyenge.
nikikumbuka tukio hili la mchezaji
Hii hapo move yenyewe.
hii ni penalty, ni obstruction. Kimenya anataka kwenda kutoa pasi ama kufunga, lakini Dante amekaa njiani. Kwa hiyo ni penalty dhahiri, na hivi Dante anavyomfuata mwamuzi anatakiwa alipaswa hapo kupewa kadi nyekundu. Kwa sababu tukikumbuka mechi ya Simba na JKT Tanzania ilicheza Mkwakwani, tulimuona Ali Mohamed Shiboli alimfanyia hivi mwamuzi, alimpiga kibao.
Alimpiga kibao.
Mwisho wa siku akapewa kadi nyekundu akaenda nje.
Na Chikupe amemaliza adhabu yake ya kufungiwa nadhani baada ya kufanya hivyo kwenye mechi dhidi ya Simba,
Watani ndio. Alimfanyia Mohamed Hussein Shabalala. Na ili matukio hatusemi kwa kama tunakandia, lakini lazima tuseme ukweli. Kumekuwa na matukio haya mengi kwa wachezaji wa Yanga mfululizo. Kwa sababu gani? Ukiondoa tukio hilo la Dante, nyuma yake katoka kufungiwa shida au tukio kama hilo, alimfanyia hivyo Mohamed Hussein Shabalala, amefungiwa mechi 3. Lakini kabla ya hapo pia tulishuhudia pia Kevin Ondan alifanya sio tukio la aina hiyo, lakini unaweza kusema alimtemea mate Asante Kwasi. Kwa matukio kama haya sisi hatupendezwi nayo. Dante ana makosa yake ya kutaka kumpiga mwamuzi, na mwamuzi pia hapo ana makosa yake kushindwa kuonesha nguvu yake ya sheria. Hapo ilikuwa ni straight red card moja kwa moja.
Straight red card, wachambuzi wangu wanasema namna hiyo. Mwenye Zahera leo amejipambanua. Nilikuwa nazungumza na mtu kabla ya kipindi akasema leo ndo nimemkubali Zahera kama ni bonge la kocha. Sabu ya kumtoa Juma Abdul na kumuingiza Tambwe wakati tayari uko nyuma kwa goli moja. Hii ina maana gani? Anatoa beki anaingiza mshambuliaji na mwisho wa siku inazaa matunda.
Yanga ni timu inahitaji matokeo.
Yanga ni timu ambayo imekwenda Mbeya kutafuta pointi 3 kwa ajili ya kupigania ubingwa wa ligi kuu. Prison anapigania pointi 3 kwa ajili ya kuondoka mkiani. Mahitaji ya pointi 3 kwa mpira wetu wa Tanzania ni makubwa sana kwa Yanga kuliko Prisons, kwa sababu kwanza Yanga hajapoteza mchezo wa ligi kabla ya mechi ya leo. Tayari huko nyuma kwa yani wapinzani wanaongoza. Maana yake mwalimu una cha kupoteza. Ukisema kwamba hata ukisema kwamba umuingize beki nafasi ya Juma Abdu, tayari Prisons wanaongoza kwa goli moja. Alichokifanya mwalimu tunaita ni kujilipua, sababu mimi nahitaji matokeo na hakuna matokeo yanaweza kuletwa na beki. Yaani ukiwa na idadi kubwa ya mabeki ndio utapata matokeo. Kwa hiyo alichokifanya mwalimu ilikuwa ni hesabu ambazo ni kamari ambayo tunasema kwamba wakati mwingine inaweza ikakupa matokeo au kashindwa kukupa matokeo, kwa sababu tayari uko nyuma, hakuna sababu wewe tena kuendelea kubaki nyuma, inabidi ujilipue na kumpressurize mpinzani, kwa sababu mbinu bora ya kuzuia ni kushambulia. Mpira unapokuwa kwenye goli la mpinzani wako, maana yake unatengeneza nafasi kubwa wachezaji wako wanaocheza kwenye safu ya ulinzi ku relax na kutopata mashambulizi ya mara kwa mara, kwa sababu mpinzani anapokuwa kwenye goli lako unatengeneza nafasi kubwa ya wewe kushambulia, kwa sababu mpira muda mwingi unakuwa upo kwako na inaweza kutengeneza makosa ambayo yakazaa bao. Kwa hiyo alichokifanya mwalimu zilikuwa ni hesabu za kawaida tu kwamba niko nyuma tayari kwa goli moja, sina sababu ya kusema niendelee kujilinda, kwa sababu hata nikijilinda tayari wa Prisons washatutangulia. Niingize tu washambuliaji, vyovyote itakavyotokea aina jinsi. Na kweli tumeona kamari yake imelipa, kwa sababu ameingiza watu ambao Tambo ya Misi amekwenda kuscore goli 2, lakini pia tumeona nguvu ya Kamusoko jinsi ilivyoweza kuongeza pressure kwa upande wa Prisons, wakaweza kufanya makosa na mwisho wa siku Yanga ameweza kushinda goli 3. Kwa hiyo naweza nikasema ni ubashiri ambao mwalimu kaufanya, mwisho wa siku umemsaidia, na hiki ni kitu ambacho tumeweza kukiona kwa mara kwa mara, na ni moja ya sifa za mwalimu kwamba unapokuwa katika mazingira magumu, wakati mwingine unalazimika tu kujilipua katika stali kama hii, na tumeona kweli imempa matokeo.
Hilo ndo goli la pili. Si mara nyingi sana Tambwe anafunga kwa mguu, lakini akikutana nayo huwa lazima aweke. Tukihama hapo kwenye mchezo, lakini bado tunasalia kunako klabu hiyo ya Yanga. Jana akiwa mkoani Iringa, beki wa Lipuli, kapteni pia Ali Mtoni almaarufu Ali Sonso, akizungumza na mwenzetu Thabit Zakaria alithibitisha kwamba klabu ya Yanga inamuwinda winda na anachosubiri tu ni mazungumzo rasmi yafanyike ili aende akajiunge na klabu hiyo. Hebu tukamsikilize Ali Mtoni Sonso, alafu takuja kujadili, je, Ali Mtoni ni chaguo sahihi kunako klabu ya Yanga? Hajakuwa sawa sawa, lakini wakati tukimsubiri Ali aje athibitishe hapo kutakiwa na klabu ya Yanga, ni chaguo sahihi Yanga kwa Ali Mtoni Sonso?
Kwangu naweza nikasema ni moja ya wachezaji chaguo sahihi kwa wachezaji wa ndani ambao sasa hivi wanafanya vizuri katika nafasi hiyo ya ulinzi. Ali Mtoni anakupa vitu viwili kwa wakati mmoja, au unaweza kusema vitu vitatu kwa wakati mmoja, kwa sababu anaweza kucheza beki wa kati, anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, the same pia anaweza kucheza kama fullback ya kushoto. Na ukija kwenye mahitaji ya kikosi cha Yanga, Yanga sasa hivi naona wana seto. Ukimuondoa sasa hivi kama Kevin Ondani amekosekana kwenye kikosi chao, kuna mabeki wawili tu ambao wanaweza kucheza katika mabeki wa kati, Dante pamoja na Ninja. Na ukiangalia bado hawajawa na muunganiko mzuri. Licha ya kucheza vizuri, lakini kunakuwa na makosa mengi sana ambao
Subiri tumsikize Ali Mtoni hapo.
Ali Sonso, umekuwa ukizungumzwa hapa baada ya kuingia kwenye timu ya taifa, unacheza, unapata nafasi, unaanza, lakini pia katika performance yako katika mechi hizo kadhaa zilizopita umezushiwa au kuna tetesi kwamba kuna moja ya vilabu vikubwa hapa nchini vinakuhitaji. Hizo taarifa kwanza wewe mwenyewe umeshazisikia?
Hizo taarifa mimi ni kwamba mimi kama ni mchezaji ni bado ni mchezaji wa Lipuli. Hizo mimi taarifa nazisikia bado kwenye magazeti. Sina taarifa zozote mpaka hivi sasa.
Mchezaji katika hali ya kawaida yoyote, mpira watu wanacheza, wanahama vilabu. Ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe binafsi yako uko tayari kuondoka kama zile process zitafuatwa kama ambavyo zinatakiwa zifuatwe zile taratibu?
Mimi kama mchezaji wa Lipuli na kama wenzangu Yanga watafuatisha process ambazo viongozi watakubaliana nazo, basi mimi naamini nitaweza kuungana nao. Lakini muhimu ni kwamba mpaka viongozi wangu wa klabu yangu ya Lipuli wakubali kwa hilo swala.
Kwa hiyo hiyo timu ambayo imerekotea ikikuzungumzia ni Yanga, maana mimi sikuhitaji hapa. Kumbe hiyo timu ni Yanga.
Yeah.
Wamesha kufuata wao, labda mkazungumza kwa namna yoyote?
Yeah. Issue ni kwamba hii maongezi ni hapo na babu mpira hiyo timu zile ni kubwa na watu wengi wanakupigia simu watu tofauti tofauti, lakini naamini kwa sababu yasema ni hapo, mimi naamini ni ipo hivyo.
Kwa kuiangalia Yanga unaona nafasi yako iko pale ya kudumu?
Naamini kwamba nitaenda nitapambana na nitamuoneshea mwalimu ili niweze kucheza.
Sauti na picha zinatofautiana kidogo, lakini hali halisi ndio hiyo. Hii Mtoni, Ali Mtoni hakuulizwa kwamba anatakiwa na Yanga. Yeye Zakaria alimwambia tu kwamba kuna vilabu vinatajatajwa, lakini yeye mwenyewe akathibitisha kwamba Yanga ndiyo ambayo imekuwa ikimfatafata. Ali Mtoni na Yanga Afrika.
Ni mchezaji wa timu ya taifa na sidhani kama kuna klabu ambayo haipendi kuwa na mchezaji wa timu ya taifa, hasa kwa mchezaji ambaye ana umri wa mdogo kama Ali Mtoni. Kikubwa ambacho mimi nadhani kinampa nafasi, kinampandisha chati Ali Mtoni katika siku za hivi karibuni, hata mwalimu Amunike amekuwa akimpenda. Kwanza ni mchezaji ambaye ana nidhamu, ana discipline anapenda mazoezi, ni mchezaji ambaye anasikiza kile ambacho anaelekezwa, na ni mchezaji ambaye mara kwa mara, pamoja na kwamba ametokea katika mazingira sio katika mazingira labda hajakulia, ni mchezaji, unajua kuna wale wachezaji ambao tunasema wamekulia labda katika familia zile za kimpira, wameandaliwa. Mchezaji ambaye katoka huko amebukia mtaani, hasa katika mashindano yetu ya mitaani, lakini unaona ni mchezaji ambaye ana nidhamu ya kile ambacho anakuwa anaelekezwa, na mchezaji ambaye anajituma, na ndio maana hata sio jambo la kushangaza kuona Lipuli wamempa unahodha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kucheza katika klabu kubwa kama Yanga, ingawa naona anatakiwa pia afanye kazi kubwa kama Yanga anamuhitaji, bado sio kazi rahisi kwake, kwa sababu tayari mwalimu au benchi la ufundi la Yanga lina wachezaji wake ambao wanacheza katika safu ya ulinzi, na mara nyingi ni vigumu kwa mwalimu kuvunja safu ya ulinzi ambayo tayari imeshakuwa inampa matokeo. Kwa hiyo ni kazi ngumu kwa Ali Mtoni ku prove ili aweze kuingia katika kikosi cha kwanza cha Yanga kama ikitokea atasajiliwa kama ambavyo yeye mwenyewe anafikiria. Kwa hiyo ni binafsi namtakia kila la heri, na namuona ni mchezaji ambaye ana muono wa kufanikiwa zaidi, kwa sababu mchezaji anayekuambia kwamba niko tayari kupambana hivi na hivi na mwalimu ndo atakayeamua, maana yake si aina mchezaji ambaye labda anadharau kiwango cha wengine, anaheshimu ubora wa watu wengine, anaheshimu ubora wa watu kama Kelvin Yondani, Andrew Vincent, Abdallah Shaibu ambao tayari wako Yanga. Kwa hiyo ni binafsi namuona ni chaguo sahihi kwa Yanga kwa sasa hivi, kwa sababu ni walinzi wakati wachache sana hapa Tanzania ambao wanapo daraja la juu kumzidi Ali Mtoni.
Tutakwenda kumsikiliza Mwinyi Zahera, yeye anasemaje kuhusiana na Ali Mtoni. Tunamuona Ali Mtoni akiwa ni Kelvin Patrick Yondani mpya ndani ya Yanga.
Ni kuaminiwa tu kwa sababu Kelvin Yondani hajashuka kutoka labda mbinguni na kuja pale Yanga Afrika, ni kuaminiwa. Anapaswa kujengwa kwa sababu ana sifa labda za Kelvin Yondani, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anapenda mazoezi kwanza. Kwa sababu Ali mimi namjua, ukiachana kumuona ligi kuu.
Hebu tumsikilize Mwinyi Zahera anasemaje kuhusiana na usajili huo wa Ali Mtoni.
Ya, kuna taarifa nyingine kwamba kuna mchezaji wa Lipuli Ali Sonso ni mlinzi wa kati na wakati mwingine anacheza pembeni. Amekuwa akizungumzwa kwamba Yanga inamhitaji. Wewe kama kocha unahitaji mtu pale katikati kwenye safu ya ulinzi?
Walipuli? Naam. Ile lao ni mambo mimi sijue. Mie siyasumulia hata na mchezaji mmoja wa Lipuli, siyasumulia na wa viongozi wa Lipuli. Saa nyingine wa viongozi wetu wanasumulia nao. Me iko nguvu sana viongozi wasumulia na mchezaji bila mimi kujua. Ile nao sijue, sina habari ya ile.
The big boss Mwinyi Zahera ana taarifa na usajili wa Ali Mtoni, lakini Mtoni mwenyewe kathibitisha kwamba Yanga amenifatafata.
Mimi ambacho natia mashaka, sijaelewa bado kwamba sisi viongozi wetu au timu zetu zinasajili kwa matakwa yapi. Ninavyoelewa mimi wenzetu ambao wametuacha kwenye masuala ya mpira, mchezaji ambaye anasajiliwa au mchezaji ambaye anaachwa, especially kwenye kipindi hichi cha dirisha la usajili au kipindi chochote cha usajili, ni tamko kutoka kwa technical bench na haswa mwalimu mkuu. Yani kwa Yanga kama anataka kumsajili mchezaji, basi lazima mahitaji yake au sifa zake ziwe zimependekezwa na mwalimu mkuu, au kama wanataka kumwacha mchezaji the same inabidi zifanyike procedure kama hizo. Lakini tumemsikia mwalimu pale Mwinyi Zahera anakwambia kwanza akashangaa Lipuli kwamba kuna mchezaji anahitajika kwa upande wa Yanga kutoka Lipuli. Maybe sasa kuna kiongozi ambaye ana nguvu kwenye kikosi cha Yanga ndo anafanya mawasiliano na uongozi wa Lipuli au amefanya mawasiliano na uongozi na mwenyewe Sonso ili kuweza kumvuta Yanga. Wakati huo mwalimu bila kufahamu. Lakini kinachonipa matumaini,
Inawezekana najua
Ahmed, labda niliweke sawa hili. Unajua mwalimu kusema mchezaji, yani kuonesha kushangaa kwamba Yanga inamhitaji mchezaji wa Lipuli. Unajua Zahera ni mwalimu mkubwa, anafahamu hata kanuni na ana taratibu za usajili. Sonso hii ni mchezaji ambaye ana mkataba na Lipuli. Unaposema tu kwamba tuko katika mpango wa kumsajili, maana yake ni kosa. Kwa sababu tayari ana mkataba. Ikitokea kwamba dili ikashindwa kukamilika, Maana yake Lipuli wanaweza wakaishtaki Yanga kwamba walimvuruga mchezaji wetu, kitu ambacho ni makosa kisheria. Kwa hiyo mwalimu anajaribu ile angalau yani kukwepesha wakati mwingine, lakini pia labda inawezekana yupo katika hesabu zake. Alafu katika hali ya kawaida Lipuli imeshacheza na Yanga, Lipuli imeshacheza na Simba, Alisonso anacheza timu ya taifa. Katika hali ya kawaida ni vigumu sana kwa Zahera kusema amfahamu.
Na hata ukiona katika ile picha alivyoulizwa na Zaka, kwanza ni kama alicheka hivi.
Yani Alicheka. Lakini pia hata hii aina za usajili, unajua kuna mwalimu ambaye anataka ahusike moja kwa moja kwenye usajili kwa kusema anamtaka mchezaji fulani. Lakini kuna mwalimu mwingine ambaye yeye anaweza akasema tu bwana, nahitaji beki labda mwenye sifa hizi, mwenye kimo hichi, mwenye tabia hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Maana yake hizi ni timu, hizi ni kazi ambazo labda zinafanywa na mascout wa klabu au watu wa transfer. Huko tunaita watu wa kamati ya usajili, lakini kwa wenzetu ni watu ambao wa zile wale mascout ambao kazi yao ni kuangalia mchezaji fulani, mwalimu anamhitaji mwenye sifa hivi na hivi na hivi. Na mfano mzuri Lucas, mtu kama Lucas Torreira ambaye sasa hivi anafanya vizuri Arsenal.
Na leo utatoa mifano mingi sana ya Arsenal.
Si aina ya usajili ambayo kocha
Ya Arsenal.
ni usajili ambao umefanywa na mtu anaitwa Sven Mislintat ambaye sasa hivi ndio mkuu wa scouting ya Arsenal. Mwalimu alipendekeza tunamhitaji kiungo wa kukaba mwenye sifa hizi na hizi na hizi na hizi. Alichokifanya yule jamaa, kaenda Napoli, kaenda kule Italy, kamchukua kamleta. Kwa hiyo si kwamba kila kitu ambacho anakipendekeza mwalimu, wakati mwingine kuna walimu ambao wanataja moja kwa moja namtaka Sonso, lakini kuna mwalimu mwingine anaweza akatoa tu sifa watu wengine wakaenda kuifanya ile kazi.
Fulani. Haya bwana, hii ni mechi ya tatu Beno Kakolanya haonekani na Yanga. Safari ya Shinyanga hakuwepo, Kagera hakuwepo, safari ya Dar es Salaam hapa dhidi ya JKT Tanzania hakuwepo, na leo hii Mbeya hakuwepo. Beno Kakolanya inasemekana kwamba ameamua kujiweka kando na timu yake kwa sababu ana madai yake ambayo anadai. Lakini je, Mwinyi Zahera anafahamu wapi aliko Beno Kakolanya? Hebu tukamsikilize anasemaje Mwinyi Zahera.
Kikosi chako imeripotiwa siku hii mbili kwamba goalkeeper Beno Kakolanya anaweza akaondoka, imezungumzwa sana jana. Labda kama ataondoka kwenye timu yako au wewe mpaka sasa hivi umeshaongea naye labda kujua hali yake kwenye timu?
Mie nasikia kuma watu ndio wananiambia ile viongozi, mi mwenyewe coach sina hata habari moja ile watu wanasema Kakolanya anaondoka, Kakolanya, sina hata habari ya moja. Mimi nalitoka National Team Congo, wakanyambia Kakolanya alikataa kusafiri na timu, akwenda. Mpaka leo mie wakati mchezaji wananyambia kama alikataa kusafiri na timu, mchezaji akunipigia simu, mimi siwezi kumpigia simu. Sababu gani? Sababu kuna viongozi wenye walinijulisha mimi kama coach, nani tunampigia simu anakataa ajibie, akamate simu. Mimi nikamwambia bo, muache tutasafiri na watu wengine. Mpaka leo Kakolanya sina habari yake, akunipigia simu. Na gisi mimi siwezi kumpigia simu sababu yeye mwenyewe njoo alikamata ile nani decision ya kusema kama siwezi enda mazoezi. Unasikia? Mchezaji kama unakataa sema siwezi enda mazoezi, mi coach siwezi kukufuata. Siwezi kukufuata. Nafaa wewe mwenyewe umpigie coach, voilà, coach mimi siende mazoezi sababu ya hivi, sababu hivi, sababu hivi, okay? Me kama wewe unipigie mimi simu na wewe ndio ulikatala kwenda mazoezi, sababu gani mimi nikupigie simu? No. Kakolanya ndio anapaswa pigia simu coach, anapaswa pigia viongozi simu kwa kusema sababu gani aende mazoezi. Unasikia? Mchezaji hawezi bakia nyumbani kwake asema mimi siwezi safiri na timu, kisha sie ndio tumfuate, haiwezekani. Kama mnazoea vile, mimi sikuzoea vile.
Na sisi tumezoea hivyo hivyo. Haya bwana, huyo ni Mwinyi Zahera. Hebu niambieni, Beno Kakolanya yuko sahihi kiasi gani kuamua kutojiunga na timu kwa sababu ya madai?
Kwanza naweza nikasema well done kocha Mwinyi Zahera. Ni walimu wachache sana wenye sifa kama hizi kuweza kusema ukweli na kuweka ukweli mambo yote hadharani kwamba kimazingira jinsi yalivyo, Beno Kakolanya ni mwajiriwa wa Yanga Afrika. Haiwezekani wewe unadai katika klabu yako afu uende eneo lako la tukio au eneo lako la kazi, mshahara wako utalipwa vipi au madai yako utalipwa vipi? Fika eneo au eneo lako la kazi wakati unafanya kazi zako za eneo lako la kazi ili uweze kupata malipo yako. Ufiki sasa katika eneo lako la kazi, nani atakulipa ile kitu ambacho unakidai? Lakini pia naweza nikasema umuhimu au ubora wa Beno Kakolanya. Wakati msimu unaanza, Beno Kakolanya alikuwa golikipa namba 1. Golikipa namba 1 alikuwa Nkizi Klaus Kindoki ambaye katika mashindano ya kimataifa Yanga ikiwa anacheza group stage katika shirikisho, Beno Kakolanya alicheza mechi mbili za kimataifa. Alicheza dhidi ya USM Alger na mechi ya mwisho wa kutoka Rwanda, Rayon Sports. Baada ya kucheza vizuri kwenye mechi ile, mwalimu akaamini kwamba kiwango hichi anaweza kaja kuonesha vizuri katika ligi. Akacheza mechi moja ya ligi, lakini Baada ya mechi moja kucheza kuwa na ratiba ya timu ya taifa, akaondoka akachelewa kufika kwenye timu ya taifa. Nafasi yake akacheza Kindoki ambaye hakuonesha performance nzuri, ambaye katika michezo minne ambayo amecheza yote amefungwa magoli 4. Na ukiangalia magolikipa wa Yanga mpaka sasa hivi amefungwa magoli 8. Nkizi Kindoki katika mechi 4 amefungwa goli 4. Ramadhani Kabwili amecheza mechi 3 amefungwa goli 2. Kwa katika magoli 8 unaona
Na yote ya penalti.
Unaona magoli 6 yamefungwa na magolikipa wawili tofauti. Magoli mawili tu ndo amefungwa Beno Kakolanya. Huenda sasa performance yake au na ubora wake kama alionyesha katika mchezo dhidi ya Simba na pia kuweza kupata nafasi kuita kwenye timu ya taifa, anaamini sasa kwa hii performance yangu nilokuwa nayo naweza nikafanya hivi niweze kupata malipo yangu, lakini kwangu sio njia sahihi. Angefika eneo lake la kazi, aende timu ilipo. Huwezi jua timu imefanya vizuri saa hizi huko. Unajua kuna nani ambaye anatoa kitu. Yanga inasemekana haina pesa lakini inasafiri kwa ndege. Ilikuwa sio kitu cha kawaida kwa timu ambayo inasemekana haina pesa inasafiri kwa ndege. Kwa hiyo unaweza kusema kwa Beno
Kakolanya ameshavumilia sana. Kwa mujibu wa hayo madai yake ni zaidi ya miezi mitatu sijui minne. Bado aendelee kwenda tu ama akae pembeni adai hela yake?
Wanasema hata uvumilivu una kiwango chake cha kuvumilia. Kwa maana hiyo Kakolanya ameona njia nzuri ya kuitumia ni kufanya hivi, na amefanya hivi sio kwa maana labda hataki tena kucheza Yanga. Wakati mwingine lazima ufanye kitu ili watu wajue labda wewe unamaanisha. Na bahati mbaya ambayo wanasema ambayo anayo sasa hivi Kakolanya, Yanga inaenda mchezo wa 4 wanashinda. Wameshinda Mwadui, wameshinda Kagera, wameshinda hapa JKT Tanzania, na leo wameshinda na Prison. Sidhani kama kuna mtu anaweza akazungumzia kuhusu Beno. Lakini ikitokea labda Yanga wangepoteza leo ama wakapata sare kwenye mechi iliyopita hapa waliocheza na JKT Tanzania, kila mtu angeanza kutengeneza doubt, Beno yuko wapi Beno. Lakini kikubwa ambacho Yanga anakitazama sasa hivi ni ushindi wao ambao wanaupata katika michezo minne ambayo yeye hayupo.
Kwa ufupi Charles, ili la Beno?
Unajua napata wakati mgumu sana kulizungumzia sakata la Beno kwa sababu unajua hata FIFA hawapendi kuona mchezaji acheze. Sababu mpira wewe ni karia yako. Labda tunaweza tukajiuliza tu baada ya Beno kugoma mshahara wake umeingia kwa miezi 5 au labda signing fee yake ameingizwa. Nadhani unajua shida kubwa ya wachezaji wetu, sawa unadai na hamna ambaye anabisha kwamba unadai, lakini utakiwi kufanya kitu ambacho kinaweza kaathiri kiwango chako. Sababu unapofanya unadai alafu unakaa nyumbani uchezi, maana yake klabu inaweza ikakutega ikakuingizia hela yako, ikakupa mechi hauko fiti. Maana yake ni nini? Tayari imeshakuingiza wewe mwenyewe matatizoni, unaonekana kabisa huyu ni mtu ambaye alikuwa yani labda ana nia nyingine. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa inawezekana Beno yuko sahihi, lakini kuna taratibu za kufuata kuliko kuwazimia watu simu, kuliko hata kutokwenda kufanya mazoezi, kwa sababu kama ufanye mazoezi huo ubora wako utaupateje?
Haya bwana, hayo ndio ambayo yanawahusu Yanga Afrika, tukianzia kwa mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia masuala mazima ya usajili. Tukanywe maji, tukirejea na kuja kuangalia mikiki mingine ya TPL. Hii ni dakika 90. Naam, tumerejea tena kunako dakika 90 tukiangalia ligi kuu soka Tanzania bara TPL. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na wachambuzi wangu Charles Abel, Thobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge. Tumeangalia kiundani kabisa timu ya Yanga na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo, na sasa tunaangalia matokeo mengine ya TPL kunako round ya 15. Mbeya City akiifunga African Lyon magoli 4-1. Mbeya City bwana akiwa kwao anakuwa hataki masahara kabisa. JKT Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting. Hii ni vita watani wa jadi wa kijeshi ambayo pia iliisha kwa goli 1-1. Kagera Sugar akiwa kwenye kiota chake kule Kagera Kaitaba akamtandika Alliance goli 1-0. Ndanda na Mbao 0-0. Lipuli na Biashara, mechi hii iliahirishwa jana ikachezwa leo na Lipuli wakaibuka na ushindi wa goli 2-1. Mechi ya Ndanda na Mbao bana, nimewasikia makocha wetu analalamikia uwanja mbaya.
Ndanda
Ndanda na Mbao
wanalalamikia na Ngwanda.
Nangwanda uwanja mbaya.
Analalamika ni kocha wa makocha
Makocha wote.
Makocha wote wanaandika.
wote. Labda mimi ni labda niseme kwa upande wa kocha wa Ndanda kwa sababu ni kocha mpya. Alidi Adamu. Sasa anashangaza kidogo, yani Alidi Adamu anaushangaa uwanja Nangwanda.
Friends wanafanya mazoezi
Ndio nataka nijane ni kwa sababu uwanja Makurumla pale ni kama hadi kama kuna kokoto chini. Sababu huyu ni mwalimu ambaye katoka French Ranger inashiriki daraja la kwanza, ndio kaenda kufundisha Ndanda ligi kuu.
Kwani ni mara ya kwanza Alidi anafundisha mpira kwenye Premier League?
Alikuwa Mwadui, ameshaenda sana Ndanda, ameshaenda sana.
Alikuwa Mwadui, Alafu ameteuliwa lini kumfundisha Ndanda na ameanza yani labda kuanza lini kazi na Ndanda, kwa sababu kama sikosea na wiki ya takriban 2 sasa hivi tangu ameanza kuifundisha. Sasa Ndanda anafanya mazoezi katika uwanja upi?
Viwanja kwa
Mimi nadhani ifike mahala makocha wao wanazungumzia technical matter, waseme shida ya timu yao ni ipi. Kusingizia uwanja kwa kocha kama Amri Saidi ambaye ni wa hapa hapa, Khalid Adamu ni wa hapa hapa, inakuwa sio fair. Tunafahamu tuna viwanja vibaya, lakini ifike mahala useme kwa nini timu yako haijapata goli hata moja dakika 90. Mbeya City anamtandika African Lyon goli 4-1.
Kwanza tulishuhudia top scorer wa ligi akiendeleza ubora wake Eliud Ambokile akifunga bao lake la 9 msimu huu, na ameonyesha kwamba kweli ana deserve au kweli anahitaji kile kitu ambacho alituahidi tangu mwanzo wa msimu kwamba msimu huu anatamani kuwa mfungaji bora, na kweli ameweza kuonesha, amefunga katika ushindi wa magoli 4, amefunga goli lake la 9. Lakini pia tulishuhudia kiwango bora unaweza kusema cha Idi Selemani Nado.
Na nikongezee tu hapo hapo, goli la Eliud Ambokile limemfanya kuvunja rekodi ya muda wote wa Mbeya City ya Rafael Daudi, ambaye alikuwa na magoli 18. Kwa hiyo kufunga goli lake la jana dhidi ya African Lyon kumemfanya kufikisha idadi ya magoli 19.
Ndio, kwa hiyo unaweza kusema licha kuwa mfungaji bora kwenye ligi msimu huu mpaka sasa ikiwa mchezo wa mzunguko 15, ni mfungaji bora wa muda wote wa klabu ya Mbeya City. Lakini pia ni kitu kizuri sana, ni timu nyingi tunazo katika nchi yetu, lakini timu chache sana ambazo zinatunza rekodi. Tunamzungumzia kama Boko sasa hivi ni mchezaji ambaye alifikisha magoli zaidi ya 100 mpaka sasa hivi, lakini hatuwezi jua kwa kina Makumbi Juma, wakina Maruta Soma, Borjagra wamefunga magoli mangapi. Lakini niwapongeze pia Mbeya City, kuna kitu kizuri wanacho kuweza kutambua mchezaji gani ambaye amefunga magoli mengi katika timu yao mpaka sasa hivi. Lakini pia tukija kwa mchezo wenyewe, tunaona pia kiwango bora cha Idi Selemani Nado ameweza kufunga magoli mawili pia katika mchezo huo. Mchezaji huyu unaweza kusema Idi Selemani licha naweza kusema kama anaoma za vipindi. Kuna baadhi ya mechi anacheza vizuri, lakini kuna baadhi ya mechi anapotea. Miongoni mwa mechi ambayo anacheza vizuri msimu huu ni mechi dhidi ya African Lyon. Lakini pia Victor Ngaya naye aliweza kufunga goli ambao msimu huu unaweza kusema katika mechi 15 ambazo amecheza Mbeya City ni goli lake la pili. Lakini pia hata African Lyon, kitu ambacho kiliwatoa kwenye mchezo unaweza kusema ni kuwakosa baadhi ya wachezaji wao ambao unaweza kusema walikuwa vizuri, mtu kama Lunamoshi Bobani na kama yule Kusi walikosekana kama wachezaji 6 hivi watano, Ismail Gambo kwenye kikosi chao walikosekana. Huenda mwalimu kuweza kuwatumia wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye kikosi pia unaweza kusema ilichangia sababu ya kuweza kupoteza kwenye mchezo huo. Lakini all in all niwapongeze Mbeya City kuweza kupata ushindi mnono wa magoli 4 na pia sitaacha kumpongeza Eliud Ambokile. Ni nadra sana kwa kipindi kama hichi ligi.
Sina hakika kama Mbeya City wamewahi kupata ushindi ugenini msimu huu. Mechi zote ambazo wameshinda nyumbani kwao. Kwa nini inakuwa hivi?
Wanasema kila timu inategemea kushinda mabao ama idadi kubwa ya mabao kupitia uwanja wake nyumbani. Na hata jana alikuwa Sokoine.
Ndio, kushinda magoli 4-1.
Ama unasema kupata idadi kubwa magoli
kupata ushindi tu ugenini. Sina hakika kama amewahi kupata ushindi ugenini Mbeya City. Mechi zake zote za hapa Dar es Salaam zote alifungwa pamoja na Morogoro, akaenda Singida akafungwa.
Na Singida tupo hapa. Inatokea kwenye mpira kwamba mnaenda away, labda mnaenda kutafuta ushindi, kitokea ni emergency, lakini kubwa mnataka kwenda kutafuta sare na kufungwa mnakuwa ni kitu ambacho hamkihesabii, lakini mnakuwa nyinyi ngome yenu inakuwa ni nyumbani. Kwa Mbeya City wananufaika kwanza na uwanja wa Sokoine kwamba wakienda pale kwamba wana 90% ya kuondoka na ushindi, kwa sababu hata ukitazama Eliudi mwenyewe idadi kubwa magoli amefungia Sokoine, ni kama wakati ule Abdalla Juma na Mtibwa Sugar. Na kuna watu wanasema kuna baadhi ya magoli mengine alikuwa afungi Abdalla Juma, lakini akipigiwa simu Tobias Kifaru Anasema hayo magoli, goli letu fulani kalifunga Abdalla Juma dakika fulani.
Lakini Ahmed
Bana, JKT Tanzania wakilazimishwa sare na Ruvu Shooting. Dabi hii ama vita hii ya wanajeshi ambayo ilisha kwa sare ya 1-1. Chazabe nani Tobi?
anaweza kusema goli ambalo kwanza walilipata wenyeji Ruvu Shooting katika mchezo huu, unaweza kusema ni goli ambalo mistake ya fullback wa kushoto Gila, mpira umepigwa ndani, kuna golikipa anakuja. Golikipa anakuja, yani yeye ndo alikuwa wa kwanza kucheza ule mpira, lakini kuwa na miscommunication kati yake yeye na golikipa, wanauacha mpira, striker anaupitia, anaenda kufunga goli. Ilikuwa mazingira hayo, wawili hao au mpira unapita, striker anaenda anaupitia, anaenda kufunga. Kwa unaweza kusema kwanza katika mchezo huu wenyeji JKT Tanzania katika ile goli ambao walifungwa Azizi Gila pamoja na golikipa hawakuepeki lawama kwenye ili tukio ambalo waliweza kulifanya. Lakini pia niwapongeza kwa upande wao, waliweza kufunga goli moja zuri sana. Ni goli ambao walilazimisha dakika za jioni. Simkumbuki mfungaji alifunga alikuwa nani, lakini ule beki, ile goli ambalo lilifungwa beki aliweka mguu, yeye mfungaji aliweka kichwa. Ni wafungaji wachache sana ambao tunaweza kuona katika mazingira hayo. Lakini pia mchezo wetu tuweza kukosa kiwango au kumisi kumkosa kuona Said Dilunga ameshindwa kufunga katika mchezo huu. Nitamani pia kuweza kuona Dilunga anafunga mchezo huu ili katika goli hilo unaona, yes.
Goli lenyewe ndio hilo, cross ya Ali Bilali.
Yeah, unaona pale beki ameweka mguu lakini mfungaji ameweka kichwa. Kwa hiyo unaweza kusema unaweza kumpa credit. Lakini naona ile goli alikumpendezesha mwalimu Bakari Shime kwa sababu ni goli ya dakika za jioni, lakini unaona mwalimu alikuwa kwenye benchi lakini alionekana kama sura, yani sio mtu mwenye furaha. Huenda labda lilikosa Bakari Shime. Huenda labda lilikosa ambalo lilifungwa pale alikumpendeza nao au plani zake katika mchezo huu aweze kupata pointi 3. Lakini so far ni mchezo ambao ulikuwa mzuri. Timu hizi za majeshi zote unaweza kusema nimetoka sare, kila timu imepata pointi moja moja.
Kagera Sugar
Ahmed Samani kidogo nizungumzie. Credo Mwaipopo aliwahi kucheza JKT Tanzania. Na zamani kidogo aliwahi kuniambia kati wao yeye anacheza timu ambayo kila akienda kucheza JKT Tanzania na zamani ni JKT Ruvu na Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting na Ruvu, JKT Ruvu na Ruvu Shooting.
Basi hiyo ni mechi na Ruvu Shooting, anasema hiyo ni mechi ambayo inaenda kushindana nguvu. Atakayemshinda mwenzake nguvu ndio anashinda mechi. Kwa hiyo hapa naona hapa kani kama nguvu zimekuwa sawa.
Kuliko ufundi.
Na amezungumza hivyo kwa maana wote hawa ni wanajeshi.
Yep.
Yeah.
Lakini mchezo huu Ahmed, sidhani labda wao zamani mchezo huu ulikuwa hamna matumizi sana ya nguvu, kwa sababu tunaona kuna matechnician vijana mjini wanasema watu ambao mafundi wa kucheza mpira kama wakina Mwenye Kazi Moto waliweza kuonesha kiwango kizuri, unaweza kusema Zuberi Dabi ni kitu tofauti kabisa na misimu hiyo ambao walikuwa wanatumia sana nguvu zaidi kuliko
Dabi Zuberi huyo unapiga pasi
Lakini eneo ambalo Shime anatakiwa alifanyie kazi zaidi ni golini,
kuchezea sana mpira.
Yes.
wawesha.
sababu ni golikipa ambaye anaonekana hesabu zake si nzuri, sababu unaweza ukamlaumu beki ambaye amegila
Hasa kwenye kutoka
Yeah.
kwa kutouosha ule mpira, lakini kama ulimuona it's like kama aliambiwa golikipa anamwambia kwamba acha nakuja kufanya nini, nakuja kuclear ule mpira, kwa sababu sitaki kuamini kwamba Gila anaweza akaamua tu kuacha tu mpira, lakini huyu ndo golikipa ambaye alifungwa goli na analetea Makambo uwanja wa Taifa akiwa hayupo kabisa katika eneo lake, ameliacha mbali.
kucheza na Makambo, yep.
Kwa hiyo ni golikipa ambaye anaweza akawagharimu.
Na pasi ile back pass pia ilikuwa ilitoka kwa Azizi Gila.
Ndio maana nikasema kwamba ni golikipa ambaye anaweza akawaweka JKT Tanzania katika wakati mgumu sana, kwa sababu anaonekana hesabu zake golini si sahihi na anapapara sana.
Chaz, mimi na kitu kidogo nataka kufahamu. Huyu golikipa yupo katika timu ya taifa mara mbili zote ambazo tumecheza na Lesotho, nafikiri hata na Uganda mwalimu Amunike amemuita. Naweza kusema
Na golikipa kwanza timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes, Mohamed Abdurrahman yeye.
na ni first 11 Zanzibar Heroes. Unaweza kufikiri labda kuna kitu maybe kwa mazungumzo ambayo amesema kuna kitu ambacho analaki kwa kipindi hichi sasa hivi, huenda labda mwalimu wake au mwenyewe
Lakini hapo kuna kitu Gila na yeye alitoa boko. Wakati anamwachia kipa wake aje kucheza, yeye alipaswa kukaa njiani kumzuia mshambuliaji.
inakuwa foul Ahmed.
Inakuwa ni foul sababu unakuwa hujatouch mpira, mpira umeshakupita.
Foul. Yeah, foul. Afu yeye ni mtu wa mwisho angeweza kupewa kadi nyekundu.
Afu angeweza kupata kadi nyekundu. Ni uzembe tu wa golikipa. Tunaweza tukamlaumu Gila, lakini hesabu za golikipa hazikuwa sahihi. Kwa eneo ambalo Gila alikuwepo alikuwa na uwezo wa kuclear ule mpira.
Sawa, tukielekea mechi nyingine, naona bwana Malale 50 lile gundu alotoka nalo Ndanda amelipeleka Alliance.
Ndanda.
Alliance kabla ya kwenda mapumziko haya wiki moja kama walianza kuamka hivi, lakini wamekurejea kunako raundi ya 15, anakwenda Kagera anakubali goli 1-0.
Sio gundu, wamecheza na timu nzuri. Kagera ni miongoni mwa timu inafanya vizuri kabisa.
Na labda kuseme kama Gundu basi hajapeleka yeye peke yake. Amepeleka na Wilbert Mweta. Kwa sababu yeye amechukuliwa kama kocha mkuu na Wilbert Mweta kama kocha magolikipa. Lakini amekutana na timu ambayo iko vizuri kabisa sasa hivi Kagera. Sema tu haiimbwi sana, haiandikwi sana, lakini Kagera wako vizuri chini ya mwalimu wao Mecky Maxime pamoja na Musa Mbaya ambaye ni kocha wa makipa. Kwa hiyo wamekutana na timu ambayo ni nzuri zaidi yao, ndio maana kichofaa apoteze mchezo.
Kwani Alliance leo ndio ameanza hii ni mechi yake ya kwanza kufungwa?
Hapana, shafungwa nyingi.
Sababu ninachokifahamu ni kwamba Alliance alicheza takriban mechi 4, hajapata mechi 5 au 6 hajapata ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo ni utamaduni ambao Alliance aliuzoea. Ule utamaduni ambao wa kushinda ndo haukuwa utamaduni wa Alliance.
Ilikuwa ni by surprise.
Sasa pengine mimi nahisi ule baada ya kushinda mechi 2 3 Alliance nao wakata pengine wamejiona kwamba wapo katika daraja la sio yani baada ya unajua siku zote kuna eneo tunaita comfort zone, yani ni eneo ambalo wewe unajiona uko sehemu salama, hauna tabu tena.
Yaani wakajiona timu kubwa.
Sasa shida kubwa Alliance walikuwa wana struggle chini, wakafanikiwa kuondoka katika ile kundi la timu tatu zilizopo kwenye zinazopigania kushuka kubaki ligi kuu. Lakini walivyoona wamefika juu, pengine wakajiona kwamba labda tuko kwenye sehemu salama, pasipo kufahamu kwamba utofauti wa point kule chini au hata katika msimamo wa ligi sio mkubwa.
Yep.
Na ndio maana sasa unakuja kukuta sasa hivi wamepoteza mechi moja tayari wameshashuka. Kwa hiyo wakati mwingine ni suala la kuamini la saikolojia zaidi, na si kwamba labda Kagera wana ubora kiasi hicho au labda Alliance pengine wamejiona tu kwamba tuko katika sehemu salama na sisi tayari tupo katika ni moja ya timu za shindani, lakini bado Alliance ina kazi kubwa ya kufanya katika ligi kuu Tanzania bara.
Ahmed, mimi kuna kitu nataka kuuliza hapa. Hivi James Bwire ana nafasi gani kwenye kikosi cha Alliance?
Yeye ndo boss.
Ni meneja wa timu.
Nani?
Ni meneja.
Meneja.
Ni meneja wa timu lakini pia ni mmiliki wa timu.
Nani? Ni mmiliki wa timu. Kuna mechi
Kama kwa Chelsea tunasema ni Roman Abramovich.
Roman.
sawa. Kuna mechi ya Simba alikuwa kama nani?
Alikuwa kama meneja.
Ni meneja wa timu.
Kama meneja, sio kocha.
Though hakukuwa na kocha mkuu.
Kwa hiyo inaruhusiwa ni mmiliki wa timu kuja kwa kocha.
Kama ana vyeti.
Inaruhusiwa. Lakini pia kuna mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar alikuwa meneja. Kutoka mmiliki wa timu kwa kocha tu.
Hiyo nasema mwandaza jipunchi.
Yani cheo cha umeneja anacho muda mrefu. Cheo cha umeneja anacho muda mrefu.
Anacho muda mrefu. Yani
Yaani hivyo viwili vyote anavyo.
Yani yeye ni mmiliki alafu ni meneja.
ndio hicho kitu ambacho nataka kukisema. Kwa dunia sasa hivi mpira sio siasa, mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu akae katika nafasi yake anayostahili. Ahmed,
Kwani kuna ubaya gani akiwa meneja na akiwa mmiliki wa timu?
Au mimi nimsaidie. Kuna timu sasa inaitwa Jomo Cosmos. Mzee Jomo Somo. Yeye ndio kocha wa hiyo timu na yeye ndio mmiliki. Kwa hiyo na walipita baadhi ya vijana wetu pale, alienda Abdulhalimu Mudi, alienda
Kwa hiyo tumesawazisha hilo.
mimi sikubali.
na Uhuru Suleimani.
Tutaleka sawa baadaye.
Sasa Mkeyenge, unapozungumzia issue ya Jomo Cosmos ni tofauti na Alliance. Tuelewe hilo. Mzee Jomo Sono kwanza ni kocha mwenye hadhi ya juu na ambaye ameshawahi kufundisha hata timu ya taifa ya Afrika Kusini.
Sawa.
Si sawa na hichi ambacho anakizungumzia Tobi, lakini pia sababu mojawapo ya kuanzisha timu ya Jomo Cosmos ni kutengeneza vipaji vya wachezaji, kuwapeleka katika kuwafikisha katika sehemu fulani. Na hilo lilikuwa ni lengo. Yaani ni hii ni timu ambayo kaianzisha yeye mwenyewe ni kocha. Yaani ameanzisha timu tayari akiwa kocha. Sio kwamba huyu ambaye ni
Yeye ni kwani ukikaa pale meneja unaharibu kitu gani?
Lazima mtu unakaa sehemu lazima uwe, sio nisemaje? Yaani Mkeyenge, hauwezi kuwa daktari afu kama hujasoma udaktari.
Labda nikuulize swali moja.
Huwezi kuwa mwalimu wakati
Kwani wapo watu wanafundishwa kuwa meneja?
Abduli, nani Ahmed,
nani?
Moja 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 moja. Hechaz.
labda mimi nimweke wazi kitu kimoja. Jomo Cosmas mmiliki ni mzee Jomo Sono na ndiye kocha mkuu wa Jomo Cosmas.
Ndio.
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 Maana yake yeye ni mwenye final decision ya kiufundi ya timu.
Ndio.
Nafanya substitution hapa na hapa na hapa na hapa. Bwire ni meneja wa Alliance, lakini pia ni mmiliki wa Alliance. Bwire kwenye vyeti vya coaching si kwamba anavyo hivyo ambavyo, na ndio maana mwisho wa siku analeta makocha na ajili.
Yeah.
Ndio.
Maana yake kwenye benchi yeye ni meneja, ni pia ni mmiliki. Katika hali ya kawaida mwalimu anaweza akataka kufanya labda jambo la kiufundi au labda anataka yani kama uamuzi wa kiufundi, Bwire akiukataza ule unanilii, nguvu ya mwalimu itakuwa wapi?
Hivyo ndio vitu vingine ambavyo sisi hatuvijui. Lakini karatasi ikija, James Bwire anakuja kama meneja, Na hapo hapo mechi ikishaisha kienda juu, James Bwire anakuja kama mmiliki wa timu.
Nguvu ya mwalimu itakuwa wapi? Tusiangalie karatasi imeandikwa nini. Unajua wakati mwingine tunatakiwa tufikiri kwa mtazamo wa kisasa.
Ama kocha anaweza kuwa na hofu ya kufanya kitu kwa sababu unamuona bosi yupo hapo.
Na ndio hicho ndio kikubwa kwamba hata wachezaji pressure, yani wachezaji wakati mwingine unacheza bosi anatuona, bosi yupo, yani inakuwa ni hiki ni kitu ambacho si sahihi katika kimpira kiuhalisia.
Mimi Ahmed kulizungumza hilo binafsi yangu mimi nimeamua kulizungumza hilo. Mimi siridhishwi na James Bwire kwa sehemu ya technical bench.
Kwani anaharibu nini? Yaani anakaniuliza kwani James Bwire ukaa pale anaharibu nini?
Tuendelee Ahmed.
Bana
Labda sababu ya Makata kujiondoa nani Alliance ni ipi?
tuhame hapo. Siku ya Jumanne kwa maana ya Disemba 4 kuna mchezo mmoja wa TPL kati ya Azam FC dhidi ya Stand United. Stendi ikiwa na mapungufu kadhaa, imeondokewa na baadhi ya wachezaji wake ikiwemo Sixtus Sabilo na Tarik kama sikosei, wanakuja kwenye mchezo dhidi
Blaise Bigirimana
Blaise Bigirimana.
Bigirimana.
amesaini Alliance.
Bigirimana. Yes, wanakuja kwenye mchezo dhidi ya Azam FC ambayo iko moto, lakini pia inahitaji kurejea kunako kuwa kinara wa msimamo baada ya kushushwa na Yanga FC.
Ubingwa.
Kwa ufupi ufupi tu tunaitazamaje hii mechi?
Naweza nikasema Azam wanacheza nyumbani, ni kikubwa kwa upande wao ni win-win situation. Hakuna chochote ambacho tutaenda kuingia katika mchezo dhidi ya kutaka matokeo. Na ukiweza ukaangalia timu yao ni timu ambayo iko vizuri sasa hivi. Ukiangalia sehemu ya mbele ina wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kama wakina Ngoma ya zaidi, Daniel Lyanga, kina Tafadhali Sokotinho. Ukija katika eneo la kiungo wanazidi kuimarika, Mudathiri Haya wanazidi kuimarika. Ukija nyuma the same, Agrey Morris, Abdulkhairi Sebo, Yakub Mohamed. Kuna ni kikosi ambacho kimesheheni ambacho kinahitaji matokeo zaidi. Na kikubwa mimi naona kesho kwa Azam wana nafasi kubwa sana kuweza kupata ushindi, kwa sababu rekodi mara ya mwisho kuweza kufungwa katika uwanja wao nyumbani ni msimu mmoja nyuma kupita, walifungwa dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja ule, goli likifungwa na Temi Felix Mnyama, wakitoka katika nafasi ya tatu, Kagera Sugar wakipanda nafasi ya tatu, wao kwenda nafasi ya nne. Kwa tangu hapo matokeo yao katika uwanja wao nyumbani wa Azam Complex imekuwa ni kuwin, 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 kuwin. Kwa hiyo nategemea hata kwa mchezo wake.
Alifungwa na Yanga
Msimu uliopita kafungwa na Yanga pale.
Msimu uliopita amefungwa na Yanga goli 1-0. Okay, ni
goli 2.
2-1.
Mechi ya mwisho hamjamuelewa Tobi, mechi ya mwisho kufunga.
mechi ya mwisho, mechi ya mwisho kufungwa
Mechi ya mwisho kufungwa ndo na Yanga.
Mechi ya mwisho kufungwa na Yanga.
alifungwa na Yanga msimu uliopita 2-1, goli ya
Yes, goli la Gadiel Michael.
Kwani
Daniel Michael na
Gadiel Michael
msimu uliopita timu ilishika nafasi ya tatu ilikuwa ni ipi?
Chilwa, na Chilwa
na Brechona Chilwa. Lakini tangu hapo naweza kusema kila okay, labda niseme katika misimu miwili iliyopita, msimu uliopita alifungwa na Yanga goli 2-1. Msimu wa nyuma yake alifungwa na Kagera Sugar. Alifungwa na Kagera Sugar katika uwanja ule goli 1-0, goli akifunga timu Felix Mnyama.
1-0.
Lakini tangu hapo Azam wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo ya kuweza kushinda katika uwanja wao nyumbani. Kuelekea katika mchezo wa kesho, uimara wa kikosi chao, unaona kabisa ni kikosi ambacho hakijapoteza mchezo mmoja mpaka sasa. Kwa hiyo hata kuna mchezo wa kesho na hapa Azam kwamba wanaweza kupata ushindi pia kuelekea kwa mchezo wa kesho na akasogea katika nafasi za juu zaidi.
Stendi mimi naionea huruma Charles. Eric Mulilo pia naye ameondoka, moja kati ya madefender wazuri.
Kaenda mbao.
Wanakutana na kina Coutinho, wakina Ngoma ambao wamewaka. Unaona nini hiyo mechi ya kesho?
Unajua hao wakati mwingine Ahmed, mpira wa Tanzania ni mchezo ambao yani unakuwa kama hauwezi kuelewa, yani haueleweki. Na sio Tanzania tu, mpira ni mchezo ambao mara nyingi unaweza kukupa matokeo ambayo hukuyategemea.
Na ndio kinachofanya upendwe.
Kwa sababu ya, na ndio maana mpira umekuwa ni mchezo ambao umekuwa na matokeo ya kushangaza, kwa sababu unaweza ukaona Stand United kundi kubwa la wachezaji wake wameondoka, lakini kumbe wapo wachezaji ambao pengine wanataka kutumia nafasi ya mechi kama ile ya Azam kujionyesha kwamba na sisi, kwa sababu ni soko kwao, kujionyesha kwamba tunaweza tukafanya kitu na pengine labda tulikuwa tunastahili kupata nafasi lakini hatukupata kutokana na uwepo wao watu. Pengine hii inaweza ikawa ni chachu kwao kuonesha kitu fulani katika mchezo wa kesho na wakaiweka katika wakati mgumu Azam, ingawa pia inaweza ikawa ni msiba kwao, kwa sababu unakutana na Azam ambayo iko on fire, inafanya vizuri, pengine hata wachezaji wako ambao unaingiza labda hawana uzoefu katika huo mchezo, ukajikuta upo kwenye maafa. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunautazama kwa sura mbili. Inawezekana Stendi wakaja kutushangaza, lakini pia kuna uwezekano wa kutushangaza kwa kupata kipigo kikubwa.
Mimi naona kama kuna kitu, kuna shida ndani ya Stendi. Haiwezekani wachezaji karibia watano wanne waondoke kwenye dirisha dogo.
Shida ipo, huwezi kusema shida ipo, shida ni ipo na shida haipo stendi peke yake. Unajua hizi timu za daraja la kati zote ziko na matatizo, na matatizo yenyewe yanatokana na ukosefu wa mdhamini mkuu. Kwa hiyo unakuta mchezaji angalau anajaribu kutoka stendi, anatafuta ambao anaweza kwenda sehemu anaweza kupumua kidogo. Kwa hiyo Azam kesho, mimi na kwanza Azam uwanjao ni kama machinjio, kwa sababu ukitazama katika takwimu tumetoka kuzungumza, Msimu uliopita mechi zao zote walishinda pale, wamefungwa mechi moja. Na msimu wa nyuma yake wamemaliza pale, wamefungwa mechi moja. Kwa hiyo unaweza kuwaona Azam wanapokuwa ndani ya Azam Complex ni kama wako sehemu za machinjio ya wapinzani. Lakini kwa upande wa Stand wenyewe ni nafasi ya wachezaji hao kuaminiwa baada ya kuondoka kina Bigirimana Blaze, kwa sababu kuna situation iliwahi kukuta Stand kama hii, ndio tukaona majina kina Adam Salamba, wakina Vitalis Mayanga. Kwa hiyo ni jukumu lao hao wachezaji ambao watakuja kuaminiwa kuweza kufanya vizuri, kuisaidia timu na wao kujisaidia kujionyesha na maisha yakaenda kusonga.
Hayo ndio ambayo yanahusiana na TPL kwa mchezo mmoja ambao utafanyika kesho kati ya Azam FC dhidi ya Stendi Chama la Wana kutoka Shinyanga.
Na kuongezea hapo hapo Ahmed, katika timu ambayo mimi nimekuwa sielewi katika ligi kuu Stendi, wana kesho wanaweza kuwashangaza hata watu. Kuna mechi ambazo unatazama Stendi unasema hii timu kweli inafaa kucheza ligi kuu. Na kuna siku unaweza kuitazama Stendi ukaona wale wanacheza mpira mkubwa wanapata matokeo, unashangaa hivi ndio tembo uliona labda mchezo uliopita.
Sitegemei. Ahmed, kwa Azamu hii hapana.
Yaani kiufupi Stendi ina tabia ya jogoo. Anaweza akapona mdondo akaja kufa kwa utitiri.
Mimi Azamu hii Ahmed. Azam Complex. Azamu hii, Azam Complex.
Stendi haitabiriki, wewe chukua hilo.
Hapo ni.
Wawili wamesema stendi haitabiriki.
Hapo ni.
Wewe nani ubishe? Bana sasa mengine ambayo yanahusiana na TPL kabla ya kwenda kuangalia orodha ya wafungaji bora hadi hivi sasa. Bodi ya Ligi Tanzania Bara kwa maana ya TPLB weekend hii imefanya uchaguzi wake mdogo wa kuziba baadhi ya nafasi, na miongoni mwa nafasi ambayo imejazwa ni nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya ligi, na aliyechaguliwa ni Steven Mguto ambaye kinyadhifa yeye ni mwenyekiti wa Coastal Union. Baada ya kuchaguliwa, Steven Mguto amesema nini kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania Bara?
Mimi sina sana cha kuwalipa sasa hivi isipokuwa nawaahidi kufanya kazi, naahidi kusimamia yote yale ambayo mtakuwa mmeamua na Governing Council kuamua, na pia naahidi kuwalindia pesa zenu na kila kitu kilichopo katika bodi yetu hii.
Huyo ni Steven Mguto, mwenyekiti mpya wa bodi ya ligi, akichukua nafasi ya Clement Sanga ambaye alichaguliwa lakini baadaye ikaonekana si mwenyekiti wa klabu ya Yanga, kwa sababu sifa ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi ni lazima uwe mwenyekiti wa klabu yako, tena uwe mwenyekiti katika timu sita za juu. Charles Abel, Steven Mguto anatosha kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi?
Ligi kuu ina klabu 20. Na katika klabu 20 wagombea ambao walikuwa wamejitokeza ni watatu kabla mwanzoni wakati mchakato unaanza, ambapo mmoja alikuwa ni Bwile ambaye ilibidi aondolewe kwa sababu yeye kiwasfa, yani kwa mujibu wa katiba ya bodi ya ligi ni kwamba si mwenyekiti, yeye ni mmiliki. Sababu kuna tofauti kati ya mwenyekiti na owner au CEO.
Ndio.
Lakini pia mwingine alikuwa ni Kimbe wa Mbeya City ambaye naye pia matakwa ya kikatiba alimuondoa katika ile nafasi, kwa mwisho wa siku akabaki Mguto.
Emmanuel Kimbe.
Lakini kwa bahati mbaya hawakutokea wengine ambao walichukua fomu. Sasa kwa tunasema kwa labda kwa makadirio au kwa kufanya mjumuisho wa jumla tunasema kwamba ni hakukuwa na, yani huyu ni mtu ambaye pengine ndo mwenye sifa kuliko wengine, kwa sababu kama kungekuwepo na mtu mwenye sifa basi angejitokeza kugombea naye. Kwa hiyo kama alibaki peke yake na ameonekana kwenye mwenye sifa, mimi naamini kwamba Mguto ni mtu ambaye anaweza, ni kiongozi ambaye anastahili kuwepo katika bodi ya ligi. Lakini kustahili ni jambo moja na kuhimili changamoto ambazo zipo kwenye bodi ya ligi ni jambo lingine. Sababu inawezekana ukawa ni mtu sahihi lakini ukaenda sehemu kukutana na wafanyakazi na watendaji wako ambao sio sahihi, mwisho wa siku akakuangusha na wewe ndio utakayeingia kwenye lawama. Lazima Mguto afahamu changamoto kubwa ambazo zinakabili klabu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili ni swala la wadhamini, kwa sababu ndio kila kitu. Huwezi ukaendesha mpira bila fedha. Lakini pia kuna changamoto, klabu nyingi bado mfumo wa uongozi ni tatizo, utawala, kwa sababu huwezi ukasimamia bodi kwa klabu ambazo ziko kinyume na muono wako au labda ziko kinyume na wewe jinsi ulivyo, kwa sababu changamoto ya uongozi tumeshuhudia hapa. Tumekuwa tumetoka kuongelea issue ya Stand United. Stand United walipataga udhamini wa zaidi ya bilioni 2 kutoka kwa Acacia.
Kesho.
Lakini mwisho wa siku migogoro ya kiongozi mpaka mdhamini akajitoa. Lakini sio hao tu, tumeona migogoro Lipuli, tumeona migogoro timu zingine.
Kwa hiyo hii ni changamoto ya pili ambayo Mguto anatakiwa afahamu kwamba anakwenda kuzisimamia klabu ambazo zina matatizo makubwa kwenye swala la administration. Kwa hiyo lazima atafute namna ya kuweza kufanya hizi klabu utawala wake utulie. Lakini changamoto nyingine inayokabili sasa hivi tumeingia katika mfumo ambao serikali inahitaji mapato kutoka kwenye mpira. Tunashuhudia viwanja, kila wakati serikali imekuwa ikipigia kelele masuala ya tiketi za elektroniki. Klabu zinalalamika kwamba tiketi za elektroniki zinarudisha nyuma kimapato kwa sababu fungu kubwa linakuwa wao hawapati. Kwa hiyo hili ni swala ambalo Mguto anatakiwa aliangalie, lakini tiketi za elektroniki zinakuja katika kipindi ambacho mashabiki wamekata kuingia uwanjani, namba ya mashabiki imepungua na klabu zetu zinategemea mapato ya kutokana na viingilio. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi zaidi ya hizo Mguto anatakiwa azifahamu, ambazo pengine zinaweza zikamtengenezea sifa, lakini pia kama akishindwa kuzitatua hizo changamoto zinaweza
Mguto sio mpya kwenye bodi ya ligi. Tangu bodi ya ligi inaundwa na Tenga, kipindi kile inaitwa kamati ya ligi, Mguto alikuwepo. Ikaja ikawa bodi ya ligi ambapo wakati kamati ya ligi mwenyekiti alikuwa Wallace Karia. Baadaye ikaja kuwa bodi ya ligi, mwenyekiti wa kwanza bodi ya ligi alikuwa
Swali amaliza muda wake yule.
Nani?
Mwenyekiti wa kwanza alikuwa wa Azam, mzee nani? Saidi au alikuwa
Yule alikuwa makamu. Alikuwa yule jamaa wa Kagera Sugar, Yahya Mohamed. Yes, Mguto alikuwepo. Na leo hii rasmi amekuja kuwa mwenyekiti. Kwa muda wote huo kamati bodi ya ligi haina cha kujivunia. Yes, ligi inachezwa katika mazingira tu hayo hayo ya kuzoeleka. Unadhani kuna mabadiliko anaweza akayafanya Mguto?
Unajua Ahmed, changamoto kubwa ya taasisi zetu si mpira tu au ya taasisi za Kiafrika nyingi haziendeshwi na mfumo, zinaendeshwa na mtu. Kwamba mtu anapoingia anakuwa na sera zake ambazo hizo taasisi nzima inabidi zifanyie kazi, tofauti na wenzetu nchi ambazo zimepiga hatua kwamba wenyewe wanaendeshwa na mfumo, kwamba yeyote anayeingia anatakiwa ufanyie kazi mfumo. Kwa hiyo kwenye swala la Mguto kipindi hicho cha nyuma yeye alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Sio, umeelewa kwamba yeye anafanyia kazi sera za mtu mwingine. Sasa na sasa hivi anaingia sasa kama mwenyekiti, maana yake yeye ndio atakuwa ni dira yetu, kwa sababu aina ya mfumo ambao tunao, maisha ambayo tunaishi, yeye ambaye yuko juu pale ndio ambaye anakuwa kama ndio taa yetu ya kutujua anatupeleka wapi. Yeye atasema mimi ninachohitaji ni hiki na hiki na hiki na hiki. Maana yake sisi watu wengine wa kawaida, maana yake lazima afanyie kazi kile ambacho amekiongoza. Kwa hiyo nadhani ni nafasi ngumu kwa Mguto kwake, kwa sababu yeye sasa hivi kipindi cha nyuma alikuwa kama mjumbe wa kawaida, lakini sasa hivi ndio anakwenda kama taa. Kwa hiyo bado hajaanika sera zake au labda bado wananchi hawajazipata nini ambacho anakipanga kukifanya katika bodi ya ligi. Lakini bahati nzuri au mbaya, changamoto za bodi ya ligi zinafahamika. Kwa hiyo bila shaka Mguto sera zake zitakwenda kubezi mule mule ambako kwenye zile changamoto ilikuwa ni kwa jinsi gani zinatatuliwa.
Haya bwana, muda unakimbia kweli kweli. Nataka kila mmoja wenu ataje changamoto moja ya bodi ya ligi ama ya ligi kuu, moja tu bila kuielezea, ili bwana Mguto akazifanyie kazi. Tuanze na Tobi.
Ligi kukosa udhamini.
Ligi kukosa udhamini, Mguto ya kwanza hiyo. Mkeyenge?
Bodi ya ligi kuingiliwa na TFF.
Bodi ya ligi kuingiliwa na TFF. Charles?
Mimi nadhani ubovu, yani uchakavu wa viwanja sehemu za kuchezea.
Uchakavu wa viwanja. Bwana Mguto, umesikia hizo baadhi tu ya changamoto ambazo ni kero kwa wapenzi na mashabiki wa soka nchini. Zipo nyingi, hizo ni baadhi tu. Ratiba kupanguliwa, mara mechi ikachezwa Tanga, mara ikachezwa Dar es Salaam, mara mechi saa 10, mara hivyo. Yani zote hizo ni changamoto ambazo zinakupasa bosi wewe mpya bodi ya ligi ukazifanyia kazi. Tukapata pumziko, tukirejea tunakuja kuangalia michuano ya kimataifa. Kumbuka siku ya Jumanne tarehe 4 ya mwezi wa 12, Wekundu wa Msimbazi atashuka dimbani dhidi ya Mbabane Swallows. Ni mechi ya marudiano ya hatua ya awali ya kombe la Kabingwa Afrika, na Mtibwa Sugar wako Shelisheli na wenyewe kesho hiyo tarehe 4 wanashuka dimbani dhidi ya Northern Dynamo. Mimi naitwa Ahmed Ally, wachambuzi wangu ni Thobias Sebastian, Abdullah Mkeyenge pamoja na Charles Abel.
Hii ni dakika 90 inakuja kwako kupitia Azam Sports 2, na kama utakuwa umechelewa basi kupitia akaunti yetu ya YouTube utakwenda kuona kipindi kizima mwanzo mwenga. Mimi naitwa Ahmed Ally, karibu tujadili sasa michuano ya kimataifa, lakini kujulishe tu kwamba timu ya Kenya, timu ya taifa ya Kenya rasmi imefuzu kunako michuano ya kombe la AFCON ambayo itafanyika mwakani, bado nchi haijafahamika. Hii ni baada ya
Nilikuwa nakusikiliza tu.
Hii ni baada ya Sierra Leone kuondolewa rasmi na CAF kwenye kundi lao, kundi F, na kwa mantiki hiyo Kenya amepita akiwa na alama 7 akifuatiwa na Ghana pia mwenye alama 6. Ethiopia amebaki na alama 1 na Sierra Leone ndio kwa heri baba. Na kikubwa ambacho kimefanya Sierra Leone kuondolewa ni baada ya serikali ya Sierra Leone kuingilia masuala mazima ya mpira wa miguu. Turejee sasa kunako michuano ya kimataifa Disemba 4, kwa maana siku ya Jumanne, wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo Simba na Mtibwa wanashuka dimbani. Tuanze na Simba, lakini kabla ya kuanza kuchambua hapa, hebu tukamsikilize Shiza Ramadhani Kichua, yeye akiwa kule Mbabane, akiwa kule eSwatini, amemhoji Emmanuel Okwi. Yes, naona bado Kichuya na andaa maswali yake ya kumuuliza Emmanuel Okwi, lakini tutakuja kumsikiliza hapo. Mechi hii tunaitazamaje? Wengi wanaona kama bado haijaisha licha ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli mengi, magoli 4.
Mimi ni mmojawapo ambaye naamini dakika 90 za pili hazijamalizika. Unaweza kusema mechi imechezwa dakika 45 za kwanza baada ya dakika 45 za pili. Simba wana mtaji mzuri wa magoli 4-1. Kama waliweza kupata magoli 4 katika ardhi yao ya nyumbani, mimi na imani pia hata Mbabane ambao katika misimu miwili walicheza group stage ya mashindano ya kimataifa wana nafasi pia kuweza kupindua matokeo yao, kuweza kushinda magoli 3-0 ambayo wao wataweza kuwavusha katika hatua ambayo inafuata. Mchezo hautakuwa mchezo mrahisi. Simba, nimeona Simba ni timu ambayo hata hapa kwetu inaonekana ni timu ambayo
Hebu tumsikilize Kichuya hapo na Okwi.
Tupo tayari kupambana na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ili tuweze kuendelea kwenye raundi inayofuata.
Tuliwaona wapinzani wetu kule Dar es Salaam jinsi walivyokuwa. Hivi unavyoona hapa kwao wanaweza wakaja tofauti na vile ambavyo tulivyowaona kule nyumbani kwetu.
Sisi kwetu game bado tuliweza kuwafunga goli 4, lakini pia wana uwezo wa kutufunga goli hizo. So sisi tumejipanga na sisi tunajua kwamba mchezo bado na tutapambana kuhakikisha tunamaliza vizuri.
Asante, tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awape kile ambacho mlichokuwa mkifuata katika mchezo huu ambao mnaenda kucheza kesho.
Asante, na wewe Mwenyezi Mungu akutangulie.
Huyo ni Shiza Kichuya akimhoji Emmanuel Okwi. Ni burudani kweli kweli kuelekea mechi hiyo dhidi ya Mbabane. Yes.
Nilikuwa nazungumza Simba wana mtaji mkubwa wa magoli, wameshinda goli 4-1 nyumbani. Kama wao waliweza kupata goli 4 katika ardhi yao nyumbani, hata Mbabane Swallows wana uwezo pia kuweza kupata magoli yao 4 kama Simba alivyopata, au kuweza kupata magoli 3-0 bila kuweza kusonga katika hatua mbele. Mchezo hautakuwa mrahisi. Kwa sababu gani? Simba wanaonyesha ni Simba ambayo ina kiu mafanikio. Ukiangalia usajili wao, jinsi walivyojiweka msimu huu, unaona ni timu ambayo inahitaji kufanya vizuri katika mashindano yao. Tukija katika mchezo wenyewe, mimi nafikiria silaha ya kwanza kabisa Simba ambayo wataingia katika mchezo huo, sitategemea kama watazuia 100% kwa sababu nilipata bahati hata kuhudhuria mazoezi yao ya mwisho. Lineup au kikosi ambacho kilianza katika mechi ya nyumbani, mchezaji mmoja tu ndo ambaye atakosekana katika kikosi kile ambacho kilianza katika mechi ya nyumbani. Atakosekana Emmanuel Okwi na nafasi yake ataanza Hassan Dilunga ambaye aliingia dakika moja, aliweza kupiga pasi moja nzuri kabisa ambayo Clatous Chama alienda kufunga goli la 4. Kwa hiyo utazama mchezo kwamba Simba wana uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki mpira na silaha kubwa ambayo itawasaidia katika mchezo huo ni kuweza kuwa na umiliki mkubwa wa kuweza kumiliki mpira, ingawa wapinzani silaha yao ya kwanza itakuwa kushambulia kwa haraka au kushambulia kwa spidi ili kuweza kupindua matukio ambayo yalikuwepo. Lakini pia umakini wa Simba, makosa ambayo waliweza kuyafanya katika mchezo huu, kama kosa ambalo waliweza kufungwa goli moja ambalo walipata Mbabane. Ukiweza kuangalia goli ambalo walifungwa katika mchezo huu ni kona ambayo ilipigwa katika kuokolewa ni Nicolas Gyan anayeokoa yule mchezaji wa Mbabane ambaye anakuja kufunga. Kwanza alikuwa na Emmanuel Okwi ambaye alimuacha, alimkabia kwa macho mbele. Wakati anaenda kupiga ule mpira mbele yake kuna viungo wawili wakabaji wa Simba, kuna James Kotei pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao wote wawili hao waliweza kumkabia macho. Kwa unaona Okwi alimkabia macho Mkude pamoja na Kote wataweza kumkabia macho na kuweza kupiga shuti ambayo iliweza Simba kwenda kuadhibu katika goli moja, uliweza kufunga goli moja hilo.
Eti Mkeyenge, Mbabane wale wanaweza kupindua meza kwa namna ambavyo umewaona?
Kinachowafanya watu wengi hata mwenyewe niamini bado mechi haijaisha ni rekodi yao ya misimu miwili iliyopita. Mbabane msimu uliopita walitoka katika hatua ya makundi na msimu wa nyuma yake walitoka kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo unaiona hii ni timu ya namna gani inapokuja kwenye michuano hii ya kimataifa. Kubwa ambalo Simba wanatakiwa kulifanya ni kuhakikisha hawa jamaa hawapati bao katika dakika 15 za kwanza. Na papo hapo na wao wahakikishe ndani ya dakika hizo wanapata bao ili kuwafanya kuwepo na mlima mrefu hawa jamaa kuweza kupanda. Kwa sababu tulitazama jana mechi ya shirikisho finali
Raja Casablanca na AS Vita.
Na Vita. Wakati wengi tukitarajia ba Vita apate bao, goli wakapata Raja. Kwa hiyo unakuta Vita sasa akawa na mlima wa kupanda na mwisho wa siku mechi imeisha 3-1, wao wakasonga. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kwanza walifahamu hilo kwa sababu wanaenda kucheza katika uwanja wa away, pressure itakuwa kubwa ya mashabiki, ya wachezaji ndani ya uwanja. Kwa hiyo kikubwa wanapaswa kufanya ni hivyo katika dakika 15 za kwanza, kwamba wahakikishe jamaa hawapati bao na wao wanapata bao.
Ahmed, hawa Mbabane walishafungwa goli 4-1 na FC Leopards katika mashindano kama ya kimataifa. Katika uwanja huo huo wakaenda
Walikuwa walicheza na Orapa.
Na Leopards wa Kenya wale. Walifungwa Kenya, walifungwa 4-1 kama walivyofunga Simba. Wakaenda katika uwanja huo wa nyumbani wakaenda kushinda goli 3-0. Kwa hiyo hicho kitu ambacho nilikuwa nimekuambia hapa, nafasi ya kupindua matokeo wanayo kama wanaweza kaingia na plani, kama waliingia plani katika mchezo dhidi ya FC Leopards wakipindua matokeo hayo.
Labda Ahmed, mimi sioni, yani kwanza nimpongeze kwanza hata Mwalimu Patrick kwa kwenda na approach ya kushambulia, kwa sababu tunazungumzia zaidi Mbabane kufunga nyumbani, lakini ukifuatilia takwimu mechi 10 za mwisho ambazo Mbabane wamecheza katika mechi uwanja wa nyumbani, wamepata ushindi katika michezo 5. Wametoka sare mara moja na wamepoteza michezo 4. Idadi ya magoli waliofunga ni machache kuliko idadi ya magoli waliofungwa. Kwa hiyo tunapata picha gani? Mbabane ni timu ambayo inaruhusu mabao mengi nyumbani. Imefunga magoli 15, imefunga na imefungwa mabao 16. Mechi zake mbili za mwisho ambazo zimecheza nyumbani imeruhusu nyavu zake kutikiswa mara 6 huku yenyewe ikiwa haijafunga bao. Kwa hiyo tunapata picha kwamba Mbabane ambao tuliwaona dhidi ya Azam mwaka 2017 si Mbabane hii ya leo. Mbabane imedrop na sioni sababu hata kwamba labda hofu ya kesho ya Simba kusema kwamba mwalimu aingie na wasiwasi kwamba labda tujilinde. Ni timu ambayo imekuwa ya kawaida na naona kabisa Simba anaweza akafunga zaidi ya goli 2 kesho. Yaani anaweza akapata si chini ya goli 2 kwa sababu ni timu ambayo kwanza tangu imekuwa ikikabiliwa na matatizo mengi baada ya mmiliki wake kupigwa risasi, kufariki mwaka jana, wanaonekana wana hali ngumu kiuchumi, na ndio maana hata ujio wao Tanzania ulionekana kama wa kuungaunga. Baadhi ya wachezaji wengine nyota ilibidi wameuza baadhi ya wachezaji nyota ambao waliwapeleka katika hatua makundi. Kwa hiyo kimsingi si timu tishio namna hiyo kwamba tuweze tukajipa imani moja kwa moja kwamba anaweza wakapindua matokeo. Kwa hiyo mimi binafsi karata yangu nampa Simba, anaweza kushinda ugenini kesho.
Tukamsikilize mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Crescentius Magori, wenyewe wanamuita General. Yeye anasemaje mara baada ya kuwasili katika ardhi ya Eswatini, lakini pia wanaingiaje kwenye mchezo huo wa kesho?
Uwanja huu sio mbaya, ni uwanja mzuri wa nyasi za asili. Kwa hiyo maandalizi yote yako sawa na wachezaji wanajua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa kweli ni mechi ambayo tulishinda 4-1, lakini tumeshaambia haya matokeo ya 4-1 wa Dar es Salaam. Kesho kuna mechi nyingine dakika 90 ambayo anatakiwa apate matokeo. Kwa hiyo tunajua jinsi ya kucheza away, wachezaji hao ni wazoefu na mwalimu anajua mashindano haya, sio mara ya kwanza kucheza Champions League, ashafika mpaka nusu finali na timu ya Kongo. Kwa hiyo tumejipanga kuweza kupata matokeo kesho, na baadaye hapo tutasubiri mshindi kati ya Nkana na timu ya Mozambiki Songo kuweza kujua ni timu gani tutacheza nayo, na baada ya hapo tukifanikiwa tunaingia kwenye group stage. Kwa hiyo ni mashindano ambayo ni muhimu sana kwa timu nzima ya Simba, na kama mnakumbuka hata Mheshimiwa Rais alisema anataka klabu bingwa Afrika. Basi klabu bingwa Afrika inaanza kupatikana kwa kupata matokeo kesho.
Klabu bingwa Afrika inaweza kupatikana kwa kuanza kupata matokeo dhidi ya Mbabane. Ni Crescentius Magori huyo ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba.
Tukimaliza hapo kwa Simba, kabla ya kwenda kuangalia wawakilishi wengine kwa maana ya Mtibwa Sugar, Emmanuel Okwi katika mechi iliyopita hakuwa katika kiwango chake. Kesho mwalimu anapaswa kumwamini kumwanzisha ama inabidi asubiri?
Sijajua mazoezi ya mwisho kule amefanyaje, lakini mazoezi ya mwisho ambayo alifanya hapa Dar es Salaam, kwa jinsi nilivyoangalia, Emmanuel Okwi alikuwa katika rotation ya wachezaji 11 ambao ataanza. Nafasi yake nimeona ameanza Hassan Dilunga. Sijajua sasa katika mazoezi ya kule huenda labda anaweza akamconvince akamrudisha katika kikosi cha kwanza. Lakini performance ya Okwi katika mchezo uliopita dhidi ya Mbabane haikuwa nzuri. Kwa sababu gani? Okwi alifanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, alitoka katika majukumu ya timu ya taifa ya Uganda. Huenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, labda alisafiri kwa muda mrefu au alikuwa na mambo ambayo aliyafanya yaliweza kuchukua muda wake mwingi, aidha alikosa muda wa kupumzika au aidha alikosa muda wa kujiandaa. Na mazoezi ya siku moja kabla ya mechi hayawezi kuwa mazoezi ya 100%, yanakuwa ni mazoezi ya kuweka misuli sawa ili kwenda katika mechi. Ila katika mchezo huu labda amefanya mazoezi muda mrefu na timu, na pia labda kuna kitu mwalimu anaweza kumconvince akaanza katika mechi ya kule, lakini kwa mchezo wa kule na ukilinganisha kwa mchezo hapa huko akuonyesha kiwango kizuri, ingawa aliweza kuisaidia timu kuweza kupata penalti ambao John Bocco alienda kufunga goli la pili, lakini pia uwepo wa mchezaji kama Okwi katika timu yako anaweza asionekane muda mwingi, lakini kuna baadhi ya maamuzi anaweza kuyafanya kama katika mchezo huu aliweza kusababisha penalti, lakini Okwi ni mchezaji ambaye anaweza akaja kufunga goli katika mazingira ambayo hajatarajia. Lakini kwa lineup ya mwisho, kikosi cha mwisho ambacho kimefanya mazoezi, kwa mimi nimekiona kwa nafasi kwenye macho yangu, Okwi ni mchezaji, Okwi pamoja na Kichuya hawataanza, na nafasi ya Okwi ataanza Dilunga, lakini kikosi kitakuwa kama vile kilivyoanza katika mechi ya Dar.
Mkeyenge, hebu nipangie tu kwa haraka haraka kikosi ambacho wewe unadhani kinaweza kikaanza kesho.
Mimi naiona timu iliyoanza hapa kwenye mchezo wa kwanza ndio inayopaswa kuanza katika mchezo wa kesho.
No mabadiliko.
No mabadiliko. Ujue Okwi mimi katika mchezo huo uliopita ambao hapa Simba ilishinda goli 4, kuna mtu nilikuwa naye. Huyo mtu alimuita Okwi. Wakawa naongea, namuuliza vipi, akasema hayuko vizuri, na akasema hata alipomaliza ile mechi akawa anaenda kwa dokta. Kwa hiyo nikawa nimepata picha ya kile ambacho nimekiona ametoka kufanya uwanjani na kile anachokisema, nikaona ni kweli Okwi hayuko vizuri, lakini licha kutokuwa kwake vizuri, lakini bado alisababishia penati.
Kwa hiyo alimchezesha mgonjwa.
Lakini Okwi ni mchezaji wa mechi kubwa, naweza kusema. Mimi nakumbuka katika mechi ya Simba na Setif, kila mtu alishaamini mechi imekufa na Simba imeshatoka. From nowhere Okwi anachukua mpira anaweka kambani, Simba inaenda mbele.
Labda unajua ndio pointi ambayo amemalizia Mkeyenge ndio ambayo mimi nitaka niseme. Mimi sioni sababu ya mwalimu kama anamtumia amwanzishi Okwi kumwanzisha Dilunga, kwa sababu unapomwanzisha Dilunga maana yake unataka mpira asilimia kubwa uchezwe katikati, sababu unapomwanzisha Dilunga maana yake unakuwa na viungo wanne. Mimi kwa mtazamo wangu, kwa kuwa ni mechi ya ugenini na kama kweli Okwi hayupo katika ufiti wa namna hiyo, ingawa siamini kama Okwi anaweza akaanza nje kesho. Kama ataanzia benchi ni afadhali nafasi yake izibwe na Shiza Kichuya, kwa maana Shiza Kichuya ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa na uwezo, yani ana nishati ya kutosha kwamba anaweza kusaidia haraka, kurudi haraka katika kuzuia, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kufika katika eneo la tukio haraka kama mnafanya shambulizi hasa haya mashambulizi ya kushtukiza, kutokana na kasi yake na jinsi alivyo, anaweza akawafanya mabeki wa timu pinzani wasisogee, kwa sababu hata ukiangalia bao ambalo walipata Mbabane, baada ya Simba kufunga bao kulikuwa na kama wachezaji wa Simba kama walikuwa na katika hali fulani ya kurelax, Mbabane mabeki wao wakawa wanasogea wanaukaribia mpaka mstari wa katikati, maana yake wakawa wao ndio chachu ya kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo lakini unapokuwa na mtu kama Kichuya ambaye ana kasi, wakati huo na Meddie Kagere ambaye ana kasi, maana yake unawalazimisha Mbabane wasisogee ovyo kwenye eneo lako, hivyo inakuwa ni faida kwako. Lakini unapomwonyesha Dilunga, mchezaji ambaye mara nyingi anakuwa anacheza katikati, maana yake hata mabeki wa Mbabane wenyewe watakuwa katika hawana pressure kubwa, sababu wanakuwa na kazi ya kuzuia washambuliaji wawili tu ambao kama wakiamua kukata nyaya hapa katika kiungo, maana yake huruma hakuna, inakuwa ni hali ngumu kwa Simba.
Mpaka muda huu, kwa mujibu wa watu wetu, maripota wetu ambao wamekwenda huko nchini eSwatini, zamani Swaziland, hakuna vurugu zozote ambazo Simba wamekutana nazo. Kwa hiyo tunatarajia pia hata kesho hali itakuwa shwari, licha kwamba Mbabane Swallows wanatambulika kwamba ni watu fulani hivi wana vurugu vurugu.
Azam FC ni mashahidi wazuri, lakini hadi wakati huu mambo ni shwari kabisa. Wawakilishi wengine wa Tanzania na wenyewe kesho watakuwa dimbani. Hawa nazungumzia Mtibwa Sugar ambayo yenyewe iko Shelisheli na inachuana na Northern Dynamo. Mtibwa Sugar mechi yao ya kwanza walianza kwa ushindi mnono wa magoli 4-0, Jafar Kibaya akiandika magoli 3, yani hat-trick, na Rifat Khamis akifunga goli moja. Licha ya ushindi mnono ule, lakini Watanzania hawakuridhika bana na Mtibwa Sugar.
Ukiangalia Northern Dynamo ni timu ambayo ukilinganisha na performance ya timu kama Mtibwa, ilionekana Mtibwa ni timu ambayo iko juu. Na iko juu kwa nafasi gani au kwa vitu gani? Mtibwa alitengeneza nafasi nyingi sana licha ya magoli yao manne ambayo walifunga. Mtu kama Juma Luizio, Rifat Hamisi mwenyewe, Jafari Kibaya mwenyewe walikosa nafasi nyingi sana, Salum Kihimbwa, Mike Aidan Muhesa. Kama wangekuwa makini, wangekuwa na account Ismail
Ismail Aidan Mhesa, Michael Aidan Pius unamchanganya, ni beki wa Ruvu Shooting.
Ni beki wa JKT Tanzania.
Okay, kama Shooting JKT Tanzania.
Ndio wao washacheza zote hizo mbili.
JKT Tanzania. Michael Adani yuko JKT Tanzania.
Tanzania Ila kabla hapo alikuwa Ruvu Shooting.
Kama Watanzania hawajalizika kwa sababu gani? Mtibwa kama wangekuwa makini, wangeongeza makini kwa mchezo ule, walikuwa na nafasi ya Mtibwa kuweza kuscore magoli mengi zaidi ya hizo zaidi ya hayo magoli manne ambayo waliweza kufunga katika mchezo huo, kwa sababu kama nilokutajia hao walikosa nafasi nyingi sana ambazo zilikuwa zinahitajika umakini tu kuweza kuongeza au kunonesha akaunti yao. Lakini pia mchezo wa marudiano namuona Jafari Kibaya ni mtu ambaye anaweza kuongeza akaunti yake mabao. Kama watacheza wataingia kwa plani kama walianza nao katika mchezo ambao alicheza hapa Dar, ana nafasi ya kuweza kuongeza akaunti yake mabao. Na sioni nafasi ya Northern Dynamo kuweza kuwazuia Mtibwa kuwazuia Mtibwa au kupindua matokeo kwamba Mtibwa wabaki katika stage ya kwanza wao waweze kusonga mbele. Naona Mtibwa anazidi na atazidi kusonga mbele kwa matokeo ambayo atacheza ugenini.
Pamoja na hilo Ahmed, kuna kosa kubwa ambalo Mtibwa amelifanya na lazima kama wawakilishi wetu tuwaweke sawa.
Ndio.
Unajua Mtibwa mechi yao wanacheza Jumanne, lakini leo ndo wameingia Shelisheli.
Ese?
Kwa maana kwamba walichelewa kufanya taratibu za ndege, wakalazimika kwenda mpaka Dubai, waliondoka na shirika la ndege la Dubai, wanatoka tena Dubai wanarudi Shelisheli.
Yeah. Mpaka Dubai afu akarudi Shelisheli.
Na Dubai hakuna ndege ya kusema ukifika tu umechukua ndege kwenda Shelisheli. Ndege inayoenda ni moja. Maana yake kama ukifika Jumapili unatakiwa Jumapili jioni, maana yake unaondoka kesho Jumatatu asubuhi. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo linaweza kaonekana ni la kawaida kwa sababu tumeshamfunga Northern Dynamo, ni timu ya kawaida tu nini, lakini kuna safari nzito mbele ya Mtibwa anakwenda. Kama kosa hilo akija kulirudia tena inaweza likawagharimu, kwa sababu unapokwenda nje ya watu ambayo upati muda wa kutosha wa mazoezi, unafanya mazoezi, yani kufika tu unalazimika tena kwenda uwanjani kuuzoea uwanja. Hiki ni kitu ambacho kinaweza kuwagharimu Mtibwa siku za usoni. Kwa hiyo ni swala ambalo uongozi wa Mtibwa unatakiwa ulifanyie kazi isije kujirudia tena.
Mohamed mwenzetu huyu yeye yuko Shelisheli. Hebu tuungane naye hivi sasa atueleze tu hali hasa hali ya uwanja ikoje, ambao uwanja huo utatumika katika mchezo huo kati ya Northern Dynamo dhidi ya Mtibwa Sugar. Yes, Mohamed akiwa anajiandaa kutujulisha hali ikoje hapo uwanjani. Unajua kwenye michuano hii ya CAF ukifanikiwa kufikisha magoli 7 una possibility kubwa ya kuwa mchezaji bora, mfungaji bora. Nadhani wachezaji wetu hawaambiwi hili. Unaona Jafar Kibaya juzi alipoteza nafasi za wazi kabisa za kumfanya kufikisha idadi hiyo. Tunakumbuka wale wa Shelisheli wengine ni wa Shelisheli wa Komoro walikuja Ngasa akajipigia goli 5 ikamweka katika orodha nzuri.
Ni kweli kabisa, ukiweza kuangalia tena hizi hatua awali ndio anapatikana magoli idadi kubwa ya magoli kama hayo. Ukiangalia Mtibwa wamecheza na timu unaweza kusema timu dhaifu kama Northern Dynamo kutoka Shelisheli. Hatua ambayo inayofuata huenda labda akakutana na timu kama KCCA. Haitakuwa dhaifu haya,
Sio huenda wanakutana na KCCA.
watarudiana na wale wengine, hajajua matokeo yao yatakuwaje.
Hapana, KCCA
KCCA yeye anaanzia hatua ya kwanza.
KCCA wapo okay. Watakutana na KCCA moja kwa moja, na ubora wa KCCA huwezi ukafananisha na ubora wa Northern Dynamo. Kwa hiyo sasa nafasi zile ambazo zilitengeneza katika mchezo dhidi ya Northern Dynamo hazitatokea katika mchezo ambao watacheza dhidi ya KCCA. Kwa hiyo sasa nafasi ambazo zilitengeneza katika mchezo ule kama ongeza kuziconvert na kuweza kutumia maybe labda angefunga magoli 5, na katika mchezo wa marudiano kama ulivyosema angefunga mawili, angekuwa na akaunti ya magoli 7. Huenda sasa tungemzungumza Jafari Kibaya ambaye anatazamwa na timu nyingine au Jafari Kibaya ambaye anatazamwa kwenye tuzo nyingine, na nafasi hiyo ipo. Kama aliweza kutengeneza nafasi nyingi katika mchezo.
Wa kwanza hata kule pia anaweza kutengeneza nafasi, na kitu kizuri zaidi kwa nahodha striker yule wa Northern Dynamo, nakumbuka baada ya mechi kumalizika alihojiwa, alisema ukiangalia timu yetu kuna wachezaji wengi sana ndio wanakuwa wadogo wadogo, tofauti na wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha Mtibwa. Kwa hiyo hata mchezo wa nyumbani, ingawa tuna nafasi ya kuweza kupindua, lakini Mtibwa wana nafasi zaidi kulingana na kikosi chao jinsi kilivyo. Kwa hiyo licha ya Jafari Kibaya kuweza kusema kama hivyo, ana uwezo wa kujiongezea akaunti yake ya magoli, naona sasa ni nafasi yake kuweza kutuliza akili, kuongeza utimamu kwa nafasi ambazo anatengeneza Mtibwa ili kuweza kunonesha au kuongeza akaunti yake ya mabao.
Northern Dynamo unawaona wakishinda mchezo wa kesho, sio kuvuka, wakishinda, yani wakiibuka na ushindi wa goli 1-2, goli 2-0. Unawaona Northern Dynamo kwa kulinganisha na kile ambacho tuliwaona kwenye uwanja wa Chamazi?
Mimi naona ni kama wameshamaliza kila kitu ambacho tulikiona katika mechi hapa ya mkondo wa kwanza, kwamba mechi imeshaisha na hata Mtibwa wenyewe na mechi ambayo imeshakufa. Kile ambacho labda nakitarajia ni Mtibwa ama Jafari Kibaya kuifikia rekodi ya Monja Liseki. So Monja Liseki ndo mshambuliaji wa Mtibwa aliyefunga mabao matatu.
So Joseph Kaniki Kumbakumba.
Kaniki.
No, ni Joseph Kaniki Golota ana magoli matatu katika michuano ya kimataifa.
Joseph Kaniki Kumbakumba amefikia ila kuivunja kama alivyofanya Ambokile.
Ndo yani ndo kitu ambacho ndo na kitu nakitarajia. Kwa hiyo nikisema Northern
Ndio Northern Dynamo.
Dynamo waweze kuwafunga Mtibwa ama kuwatoa, hicho kitu sikioni, ila ninachokiona ni Jafari Kibaya kwenda kutengeneza rekodi mpya na kutengeneza ufalme wake ndani ya Mtibwa Sugar.
Ndio. Au Rifati Hamisi naye kuweza kuifikia rekodi.
Kibaya Charles Abel, Kibaya ni striker mzuri ama alikutana na watu wa hivyo hivyo tu?
Na mchezaji ambaye kafunga mabao matatu katika mchezo mmoja unakosa sababu ya kumlaumu, kwa sababu kama Northern Dynamo walikuwa si timu nzuri, mbona mtu hakujatokea mshambuliaji mwingine ambaye aliweza kufunga katika ile mechi?
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu ameweza kufunga hat-trick katika mchezo mmoja, haijalishi kwamba hii timu ni mbaya au si mbaya, kwa sababu siku ile Mtibwa alianza na washambuliaji watatu takriban. Yaani watu ambao kiasili ni washambuliaji walikuwa ni wanne: Kimbwa, Ismail Aidan, Mwesa, kaanza mtu kama huyo Kibaya, lakini pembeni ya Kibaya alicheza Juma Ndanda. Kwa hiyo kama huyu amefunga mabao matatu, wamecheza na Kibonde tunakili, lakini hao wengine wameshindwa kufunga dhidi ya huyo Kibonde kufunga hat-trick, basi mwisho wa siku uwezo kwa, yani ni lazima umpe heshima yake Jafari Kibaya kwamba ni mmoja wa washambuliaji nguli. Lakini labda kwa nini niungane na point ambayo amesema Toby kwamba haamini kwamba Northern Dynamos hawezi kumtoa Mtibwa, kwa sababu unajua soka la Shelisheli licha tu kwamba hata Northern Dynamo kwamba wanachezesha watoto, lakini kimsingi kule Shelisheli mpira si kitu kikubwa kwao. Yani hata ukifuatilia, yani hata kama nadhani tutatazama mchezo wachezaji wa Shelisheli hata mechi inapoisha, yani familia zao, yani wao wenyewe wanaona kama ni kitu cha kawaida. Wanapenda sana basketball, yani ni mchezo mkubwa sana wanaopenda sana. Kwa hiyo na tennis ni aina fulani ya nchi ambayo kwao mpira ni kama ni sehemu tu ya kujifurahisha furahisha, lakini hajatolea macho kiasi vile.
Ya kujifurahisha furahisha tu. Hebu sasa tukaungane na Mohamed. Ila bwana ile goli zuri. Tunaenda mbele turudi nyuma hapo Kibaya.
Goli la Ulaya hilo.
Goli la Ulaya eh. Hebu tukaungane sasa na Mohamed na Mohamed atuambie mambo yanaendeleaje huko Shelisheli.
Kadesh kama anapiga afu akaeka mua kule.
Katika dimba la Stade Linite ambapo mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF kati ya timu ya Northern Dynamo watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar hapo kesho. Huu ni uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo huu na ndio moja kati ya uwanja mkubwa ambao hutumika katika mechi mbalimbali za timu kubwa ambazo huja hapa kucheza na ligi. Mechi nyingi ligi ya hapa hutumika uwanja huu kwa sababu nchi yenyewe ni ndogo na haina viwanja vingi ambavyo unaweza ukasema ligi itasambaa sana watu kwenda kucheza. Hali ya hewa hapa Mahe nchini Seychelles katika mji huu wa Victoria ambapo uwanja wa Stade Linite upo ni hali ya mawingu na mvua za hapa na pale. Tangu tulipofika hapa jana, eneo hili limetawaliwa na mvua na mawingu, jua likiwa linatoka mara chache tu na linaonekana kwa mbali halafu linapotea tena, lakini ni hali ambayo kama itaweza kufika kesho, mchezo unaweza ukachezwa ukawa mzuri na ukawa safi kabisa na salama, kwani inasemekana joto la hapa huwa ni kubwa zaidi kuliko la nyumbani pindi tu pale jua linapokuwa linatoka. Kama unavyoweza kuona hapa ni mawingu, mvua inanyesha, manyunyu, lakini joto nalisikia. Kwa hiyo hali ikiendelea kuwa hivi, Mtibwa Sugar wanaweza wakafanya vizuri katika mchezo Wa kesho, endapo tu watakuwa wamejiandaa vizuri kuikabili Northern Dynamo na kupata matokeo na kuwapa raha Watanzania wote ambao wanaiombea ipate mafanikio kimataifa, irejee kwa kishindo. Langu jina ni Mohamed Mohamed kutoka hapa katika visiwa hivi vya Shelisheli ambapo mchezo utapigwa kati ya Northern Dynamo na Mtibwa Sugar.
Asante Mohamed Mohamed kutoka Mahe huko Shelisheli, na tunasubiri tu kuona kile ambacho kitajiri katika dakika 90 kati ya Northern Dynamo dhidi ya Mtibwa Sugar. Bwana, tumemaliza namna hiyo, lakini nani atuendeshe sala hapa ya kuiombea Simba na Mtibwa? Sala fupi tu.
Sheikh Abduli.
Sheikh Abduli.
Ah, Tobi. Sina uzu, sina uzu.
Sala fupi tu.
Sina uzu, Tobi.
Maliza kabisa.
Basi bwana, Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie timu zetu za Simba na Mtibwa Sugar ziweze kufanya vizuri katika mechi zake hizo za marudiano.
Amin.
Lakini pia si hapo tu, na pia katika mechi ambazo zinafuata kwa maana ya hatua ya kwanza ya klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Amin.
Na hatimaye ikiwezekana basi
Usisahau Mtibwa, maana unavyokuendelea kama utakuwa sahau Mtibwa. Amin.
Nimesema wote jamani. Basi ndio wenyewe shenge mtani tayari. Shenge ya Mtimbange. Mimi naitwa Ahmed Ally, wachambuzi wangu alikuwa ni Thobias Sebastian, Abdullah Mkeyenge pamoja na Charles Abel.
Kisu.